Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu ambaye unanisikiliza, na nakusalimu kwa jina la Bwana. Na namshukuru Mungu kwa siku nzuri tena ambayo ametupa nafasi ya kukutana kwenye hii madhabahu yetu ambayo inafanyika hapa kila Ijumaa kwenye online, tukiwa na kichwa chetu kinachosema ni usiku wa kubadilisha matokeo. Nafahamu wote tunafahamu. Na kwenye ibada hii ambayo inafanyika kila Ijumaa, najua tumeona mkono wa Mungu ukitusaidia sana, umeponya, umeokoa, umeuisha. Kila mtu ambacho alikuwa anatamani kuona kitu kinabadilika kwenye maisha yake, natumaini kimetokea. Na kama ulifanikiwa kuwepo kwenye ibada ya Jumatatu kwenye wiki hii, nafikiri uliona kulikuwa na ibada ya dharura. Tuliona mkono wa Mungu ukifanya mambo mengi sana. Watu wameponywa, watu wamepata kazi, watu wamesamehewa madeni, nguvu za giza zimeshindwa, watu wamekuta nyoka kwenye vyumba vyao, wamekuta irizi, mapando mengi ya sirini ambayo yalikuwa yamefichwa na nguvu za giza yote yameonekana. Na najua unajua katika hizi ibada Mungu anatuponya sana. Sasa katika usiku wetu wa kubadilisha matokeo, sitaki kusema maneno mengi kwa sababu natamani sana kumkaribisha mama ili aweze kuzungumza na sisi mapema. Lakini hapa studio siko peke yangu, niko na dada Krista. Natamani apate naye nafasi ya kukusalimia. Dada Krista, karibu sana.
Amen, amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, karibu.
Asante, namshukuru Mungu tena kwa nafasi hii ya kuwa pamoja hapa kwenye studio za Heart of Worship, na namshukuru Mungu kwa ajili ya hichi kipindi usiku wa kubadilisha matokeo.
Amen. Amen. Amen.
Kwa kweli tunabarikiwa sana sana sana, na matokeo kweli yanabadilishika.
Sana. Amen.
Kwa hiyo napenda kuwakaribisha wote, tuendelee kufuatilia na kusikiliza, tufungue mioyo yetu, tuwe tayari kupokea, na kweli matokeo tutayaona yakibadilika.
Amen. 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 Amen, amen. Asante sana dada Krista, lakini naomba nikukumbushe Jumapili hii tutakuwepo na ibada, na kama umeshaona tangazo unatufuatilia kwenye social media zetu, najua umeona sasa safari hii tutakuwepo na ibada ya nyumba kwa nyumba ambayo inasema kubomoa ufalme wa giza na kujenga ufalme wa Mungu. Sitaki kuzungumza sana, natamani kumsikia mama kwa sababu Minister Mocky amekwisha kufika. Ana nini ya kutuambia juu ya ibada hii ya usiku wa kubadilisha matokeo, lakini juu ya ibada ya Jumapili ambayo ni ibada ya nyumba kwa nyumba. Mama, karibu sana.
Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tumshukuru kwanza Mungu, alafu tutaendelea na kitu kingine kinachofuata.
Amen. Amen.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati mwingine mzuri ambao umetupa, na asante Bwana kwa ajili ya ibada ambayo iko mbele yetu ya usiku wa kubadilisha matokeo. Asante kwa sababu baada ya ibada hii kila kitu ambacho kilikuwa kiko sawa kitakaa sawa,
Amen.
Amen.
kilichokuwa kimeharibika kitatengenezwa, kilichokuwa
Amen.
Amen.
kimemeguka kitawekwa sawa,
Amen.
Amen.
na kwa pamoja Mungu tutauona uwepo wako na tutaona nguvu zako na tutaona mamlaka yako ikitembea katikati yetu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye masikio ya kila mtu anayenisikiliza na kwenye macho ya kila mtu anayetazama na kwenye sense zote Bwana, katika macho yao ya kiroho na macho yao ya kimwili, masikio ya kiroho na masikio ya kimwili na sense za aina yote.
Amen.
Amen.
Asante kwa sababu Mungu, kwa ajili ya kipindi hichi ufalme wako utajengwa na kile ambacho umekikusudia kitokee kitatokea, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti, amen.
Amen.
Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kipindi ambacho ametupa, na it is such a grace. Nakumbuka last time tulikuwa na changamoto kidogo, hatukuwa na kipindi cha usiku wa kubadilisha matokeo, lakini leo Mungu ametupa neema, tunacho.
Badilisha matokeo. Amen.
Na kama tunavyofahamu watu wote, tuko kwenye mwezi wa kumiliki malango ya adui zetu.
Amen.
Hicho ni kitu ambacho lazima tukikumbuke. Kwa hiyo kwenye huu mwezi, chochote ambacho adui alikuwa anafikia na kimiliki kinyume na wewe, wewe ndio unatakiwa kukimiliki.
Amen.
Wewe ndio unatakiwa umiliki hayo malango. Kwa hiyo tunapoongelea usiku wa kubadilisha matokeo, pia tunaongelea usiku wa kubadilisha umiliki.
Amen.
Chochote ambacho ulikuwa unakimiliki mwanzo na kikawa hakiko sawa, basi uwe na uhakika kuna kitu Mungu atakifanya na kitarudi kuwa miliki yako, au kama kilikuwa kiko sawa Mungu atakitengeneza.
Amen. Amen.
Tunaposema kumiliki malango ya adui zetu, manake ni kusema, nilisema hivi, tutawafuata adui zetu na kuchukua vitu vyetu kutoka kwao.
Amen.
Manake chochote ambacho hakiko kwenye possession yako, lakini kinatakiwa kiwe cha kwako, then uwe na uhakika kwamba Mungu atasababisha kirudi mikononi mwako.
Amen.
Na nilielezea kwamba hii sentensi ya kumiliki malango ya adui, tena alisema na uzao wako utamiliki malango ya adui zako. Nikasema kwamba anayemsaidia mtu kumiliki ni yule aliyeko juu. Kwa hiyo kama mama akifanya vizuri, manake uzao wake unamiliki malango ya adui.
Utafanya vizuri. Amen.
Yes. Ndio maana nikasema kwa sababu Mungu alinipa mimi neema ya kumiliki, then watoto wangu wote walioko chini yangu watamiliki malango ya adui.
Watamiliki.
Amen.
Sasa tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya ibada ambayo ilitushangaza kwenye msimu wa Easter.
Mkono wa Mungu ulikuwa ni mkubwa sana, na tulimuona Mungu.
Sana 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 sana.
It was an emergency, lakini Mungu alionekana, alihudumia watoto wake,
Mno.
Amen.
na tunamshukuru Mungu mno. Katika mwezi mzima tunakuwa na Jumapili 4 ambazo Roho Mtakatifu anatupa maelekezo tofauti kwenye kila ibada.
Amen.
Na sasa tunakuja kuintroduce ibada nyingine ambayo nilikuwa nikiwaeleza watu muda mrefu sana, na tulikuwa tunasubiri kuona Mungu anasemaje. Kwa hiyo ukiangalia vizuri ratiba yetu utagundua kwamba mwezi unapoanza Mungu anashughulikia swala la kazi, madhabahu ya Ebeneza. Wiki inayofuatia ataanza kushughulikia ufalme wake kujengwa kwenye nyumba za watu.
Amen.
Na ufalme wa giza kubomolewa kwenye nyumba za watu.
Amen.
Manake hiyo ni general rule, anapita nyumba kwa nyumba, hamna nyumba ambayo hatapita.
Kwa nyumba. Amen.
Lakini ikija wiki ya tatu inakuwa ni wiki ya wasichana na wiki ya mahusiano na uchumi, na kupita kwenye madhabahu.
No, yes. Na uchumi na kupita kwenye madhabahu.
Lakini ukija wiki ya nne ni ibada maalum, yani ni ya wanawake ambao kuna prophetic healing and deliverance.
Ya wanawake.
Ndio maana ukiangalia hizi ibada zote, kwenye kila ibada Mungu anajifunua kwa namna tofauti.
Tofauti. Amen.
Sasa kwenye hii ibada ambayo inakuja Jumapili, nimepata messages nyingi mno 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 mno, na kusema za ukweli zilikuwa zinanichekesha sana. Kesi ambazo ziko kwenye nyumba zetu, unajua unacheka kwa sababu huamini kwamba shetani anaweza akafanya hicho anachokifanya.
Amen. Amen.
Na anaweza akaleta drama kiasi hicho. Unajua neno la Mungu linasema hivi, kama hamna anayesema rudisha, watu watakaa mashimoni.
Kabisa.
Kama hamna anayesema rudisha, watu wataendelea kukaa kwenye magereza. Kwa hiyo sasa umefika wakati ambao Mungu anataka atembelee watu.
Amen.
Na kwa sababu anataka atembelee watu, people are pleading their cases. Ni kama watu wanapeleka kesi zao mahakama kuu, mwingine anapeleka kesi yake mahakama ya mwanzo. Kutakuwa na namna tofauti ya kudili na cases tofauti zinazotokea ndani ya nyumba.
Tofauti tofauti. Amen.
Sasa huu unaitwa usiku wa kubadilisha matokeo. Manake leo ndani ya nyumba yako matokeo yanabadilika.
Amen.
Ndani ya chumba chako matokeo yanabadilika.
Amen.
Ndani ya sebule yako matokeo yanabadilika.
Amen.
Ndani ya korido yako matokeo yanabadilika.
Amen.
Mazingira yako ya nje matokeo yanabadilika.
Amen.
Yoyote aliyeko kwenye mji wako, hata kama ni wewe, na hata kama wewe mwenyewe hujui huyo mji ni wa nani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uwe na uhakika kuanzia usiku wa leo utajua kwamba anayemiliki humu ndani sio shetani, ni Mungu. Kwa sababu sisi tutampa ruhusa yeye kupita.
Amen.
Na unajuaje kwamba mtu akipewa ruhusa anapita? Unajua issue sio jina la nyumba ni la nani. Issue sio baba mwenye nyumba ni nani. Utakuja kujua kitu kimoja, kama shetani aliingia kwenye huo mji, maanake baba mwenye nyumba sio mwenye nyumba. Mwenye nyumba ni nani? Ni shetani.
Shetani, yes, kabisa.
Sasa na sisi tuko hapa kusema na baba mwenye nyumba tena kwamba yeye pia sio mwenye nyumba. Mwenye nyumba ni nani? Ni Yesu, Ni Mungu mwenyewe.
Mungu. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa tunaposema ya kwamba ibada ya kujenga ufalme wa Mungu na kubomoa ufalme wa giza nyumba kwa nyumba, Mungu nyuma yake ana kitu gani? Kwa sababu unapointroduce ibada, kitu kilichonishangaza ni namna ambavyo watu wameelewa haraka sana kitu ambacho Mungu anataka kukifanya.
Amen.
Sala Baba yetu, tunasema Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, halafu ili nini kitokee?
Jina lako ufalme wako uje, Mapenzi
Mapenzi yake yatimizwe hapa duniani kama mbinguni.
Amen.
Manake hapa duniani kuna mapenzi ya Mungu yanayotakiwa yatimizwe, lakini hayawezi kutimizwa kama ufalme wake haujafanya nini, haujaja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ufalme wa Mungu unakuja wapi? Unaanzia kuja kwa individual, mtu mmoja ndo analeta ufalme. Haleluya.
Amen.
Lakini huyo mtu mmoja anakaa ndani ya nini? Ya nyumba. Hamna mtu asiyekaa ndani ya nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Joshua akadeclare akasema, mimi na nyumba yangu, sio mimi na ukoo, sio mimi na the whole compound, kwa sababu ili kijiji kitengenezwe lazima kuwe na nyumba.
Amen.
Ili mtaa utengenezwe lazima kuwe na nyumba.
Amen.
Ili wilaya itokee lazima kuwe na nini? Na nyumba. Kwa hiyo anything that concerns God starts in a house.
Amen.
Mungu akitaka kubariki familia au kuchagua familia anaanza na nyumba.
Amen.
Na nyumba inajengwa na mtu huyu Kwa hiyo tunaposema ufalme wa Mungu utajengwa nyumba kwa nyumba, manake hakuna nyumba ambayo ufalme wa Mungu hautaingia.
Mmoja.
Na ndio maana Mungu alitupa neema ya kujenga madhabahu zake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Alituambia hichi kitu mapema, wanangu mnafahamu. Lakini akasema anataka madhabahu zangu zijengwe kwa sababu gani? He wants a point of contact. Sasa mule ndani hakuwezi kuwa na madhabahu hizi mbili.
Mbili.
Kila mwezi shetani alichojaribu kukijenga kitabomolewa.
Amen.
Kila mwezi, kwa sababu hii ibada haitakuwa mara moja au mara mbili, itakuwa mara hii moja kwa mwezi na every Fridays ambazo Mungu anatuongoza kuifanya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa anaposema kwa nini nyumba kwa nyumba, Ni kwa sababu nimekwambia cha kwanza, chema na vibaya vinaanzia wapi? Nyumbani.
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 Watoto wote majambazi wanaishi kwenye nyumba, waganga wote wanakaa kwenye nyumba, waovu wote wanakaa kwenye nyumba, madawa ya kulevya ni nyumba, yale madanguro ni nyumba.
Mm. Kwenye nyumba. Mm. Mm.
Kwa hiyo tunaposema tunapiga ufalme wa giza, it's not a joke.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Tunapoanza hizi ibada, kama unapenda huduma ya Heart of Worship, kama unatupenda sisi ambao Mungu ametupaka mafuta kutumika, omba.
Amen.
Amen.
Usinyamaze. Neno la Mungu nasema when Moses lifted up his hands, wale waliokuwa wamemshikilia huku na huku, Joshua na Nuni, ndio waliofanya Musa ashinde.
Mm. Mm.
Kati ya kipindi ambacho nataka uanze kuomba ni hichi.
Mm.
Kwa
Mm.
Amen.
sababu Mungu alitangaza wito, tunafahamu Baba Mwakasege alichosema.
Mm.
Na baada ya pale Mungu alimpa kila mtu nini? Agizo. Kila mtu alielekezwa kitu cha kufanya. Na kati ya kipindi ambacho wale walioitikia wito wa kuombea wilaya zao wataingia kazini ni msimu huu hapa.
Amen.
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 Unanisikiliza sasa hivi, nitatoa tangazo na nitaendelea kusema. Ulisikia wito wa kuombea wilaya Jumapili, naomba uwahi kufika na ukae siti ya mbele, kwa sababu kazi ndio imefanya nini? Imeanza.
Imeanza. Mm.
Tutapita wilaya kwa wilaya, tutapita mkoa kwa mkoa, tutapita mtaa kwa mtaa, tutaingia ndani ya kila nyumba.
Mm. Amen. Amen.
Drama zote ndani ya nyumba zitaondoka, wanyama wote ndani ya nyumba wataondoka.
Amen. Amen.
Kuna wengine ambao mnafikiri mnakaa kwenye nyumba, kumbe mnakaa kwenye viwanda.
Amen. Mm.
Kuna wengine mnafikiri mnakaa kwenye nyumba usiku kucha mnasikia mangoma, uelewe yanatokea wapi.
Mm.
Usiku kucha kuna wanyama wa aina mbalimbali wanakuja pale. Hilo sio nyumba.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnaishi kwenye mji wa mtu mwingine.
Mm.
Haleluya. Lakini nataka tusome, kuna mstari hapa, ngoja nifungue.
Amen.
Mbona siuoni haraka haraka? Ule ambao unasema kama mtu atauona haraka ya kwamba hauwezi kuingia kwa mwenye nyumba, lazima umfunge kwanza mwenye nguvu.
Mm.
Anyway, tutauangalia baadaye.
Mm.
Tutauangalia baadaye. Ngoja nielezee kitu kingine.
Mm.
Neno la Mungu linatupeleka kwenye mistari. Nataka kila mtu ambaye ananisikiliza leo anisikilize kwa kwanza nisiye nikasahau kabla tuingie kwenye neno.
Mm. Mm.
Kuna vitu ambavyo jana baada ya mimi kupost kwenye status, wale ambao wametuma message, hakikisha pia kama unaweza unanitumia namba yako.
Mm. Mm.
Ukishanitumia namba yako ni save ili we unaona pia vitu ambavyo ninapotuna viewers wengi kama mpaka 3000 saa nyingine wanafika, lakini hakikisha una save namba.
Mm. Mm. Mm.
Sasa jana nilicheka sana, kuna mtu ambaye niliposti status yake alikuwa analalamika kuhusu yule panya.
Mm.
Anasema huyo panya anatokezea, afa anatokezea chooni tu, anamzalilisha vibaya mno.
Mm.
Sasa baada ya mimi kumposti yule panya, kuna kitu kimoja ambacho wewe na Wamu waga mnasema kuna panya na panya.
Mm. Na panya.
Manake kuna panya ambaye ni mnyama na kuna panya ambaye sio mnyama.
Na kuna panya ambaye.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Yaani kuna aina ya wanyama ambao tunakaa nao nyumbani, wale sio wanyama, wale ni watu.
Yes, wanyama. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale ni mashetani, lakini anajificha kwenye sura ya nini?
Mm. Ya mnyama mdudu.
Kwenye sura hiyo ya nanilii, wanyama, wadudu, unaona.
Mm.
Sasa kuna mtu wakati akaanza kutuma message, unajua nataka nikushirikishe uelewe ukubwa wa hii ibada na namna ambavyo Mungu amekusudia kufanya.
Mm. Yes. Amen. Amen.
Mtu mmoja akasema mtaa kwa mtaa, I can't wait. Kwanza kuna msichana yule ambaye alikuwa anasema boyfriend wake hataki kumuonesha nyumbani anakokaa.
Mm. Yes, kabisa.
Kasema sasa nitamkomesha kwa sababu mtaa kwa mtaa nyumba yake nitaiona.
Kwa sababu mtaa kwa mtaa atafika.
Amen.
Amen.
That made me laugh, lakini pia nilipenda determination ya mtoto.
Mm. Amen.
Mtoto amekusudia.
Mm. Kwamba nitapaona kwa boyfriend wangu.
Kama unafikiri kuna njia moja ya kufika kwako, sio kweli.
Mm. Amen.
Njia ziko nini? Nyingi, na nyingine ninayo kuanzia kesho ambao ni leo usiku, na nitakuvumbua tu.
Nyingi. Mm.
Mungu akitupa neema, natamani tupe neema ya kufanya tena kipindi kesho.
Mm. Amen.
Alafu tuingie kwenye ibada Jumapili ili tupunguze mambo mengi.
Amen.
Mwingine akaandika, yani mama, mtaani kwetu kuna uzinzi uliopitiliza, alafu wadada wanalalwa mtaani.
Mm. Mm. Mm.
Unaelewa ambapo nakwambia hii mitaa ina matatizo.
Mm. Mm.
Anasema alafu mtaani kwetu kulia Soka City Club, kushoto kitambaa cheupe.
Mhm. Mm.
Yaani mambo ni ya kishetani yanaendelea.
Mm.
Kasema sasa nasubiria operation na Yesu ndani, shetani nje.
Mm. Ukiangalia mama, hizo ni ibada unajua.
Amen.
Ni ibada ni ibada za mashetani.
Yes. Mm. Za mashetani.
Ehe.
Mm.
Mwingine akasema, huyu alikuwa ametuma ushuhuda.
Mm.
Sikuona.
Mm.
Wow. Anasema babake alikuwa hajasafiri toka mwaka 2000, akaja kwenye ibada, babake anaenda Ujerumani.
Mm. Mm. Amen, ile ibada ya dharura.
Ibada ya dharura. Anasema adui ajiandae kama bado amehifadhi vitu vyake hata baki salama.
Mm. Mm. Amen. Amen. Mm.
Sasa huyu mwingine akasema, mama, ibada zile za kujenga madhabahu.
Mm. Mm.
Unakumbuka tulipiga sana miungu watu, tukapiga sana madhabahu.
Sana sana, afu zilitutoa mno mama, sana sana.
Zilitutoa mno. Anasema kwenye familia tulizika watu wawili.
Mm.
Unaona?
Mhm.
Akasema yani naanza kukusanya nauli ya kwenda msibani.
Kwenye mtaa kwa mtaa.
Akasema mama, Jumapili nilimuota shangazi anafikia jina langu anasema nisiolewe mimi huyu.
Mm.
Unaona mtoto anavyosema mimi huyu?
Mm. Mm.
Yaani Jumapili nije tu nimeshiba nibebe na glucose.
Mm.
Maana yake unafahamu tunajuaga muda wa kuingia.
Amen. Eh.
Amen.
Kutoka ni giza limeshaingia ndio kila mtu anakimbia kwenda nyumbani.
Mm. Mm.
Haya, mwingine
Mm.
akasema mimi namuotaga mdogo wangu anakuja anakuwa amelala chumbani kwangu.
Mhm.
Unaona?
Mm.
Hapo hapo namuona chumbani kwao.
Jamani.
Unaona kinachoendelea kwenye nyumba za watu?
Mm. Mm.
Anasema nimeota mara mbili, siku nyingine tena imejirudia hii ndoto mama.
Mm.
Nikasema huyu alikuwa kwangu, sio mdogo wangu. Unaona? Maanake kuna nguvu za giza, anachukua sura atulie, ajue ni.
Mm. Anachukua sura ili akimwona atulie, ajue mdogo wangu kaja, kumbe sio mdogo wake kabisa.
Unaona hizo kesi? Unaona hizo kesi zilivyo nyingi?
Mm. Mm.
Anasema nikaanza kumpiga.
Mm.
Amejifunika usoni, nikamuuliza wewe ni nani?
Mm.
Unaona?
Mm.
Akasema akanitajia jina lake limenitoka. Sasa acha kazi ianze atoke. Kwa hiyo
Mm.
Amen.
unaona ambapo kila mtu anajua, yani hii ni ishara ya kwamba aliyeleta hii ibada ni Mungu.
Mm. Mm.
Kwa
Amen.
Mm.
sababu people have cases in their places, in their houses. Sasa mwanangu
Mm.
Mm.
alinichekesha akaniambia hivi, sawa mama, tupo tayari kuingia kwenye mapambano sheti. Yaani shetani anamuita sheti. Lazima achakaze.
Amen.
Haya.
Eh.
Kwa nini nakusomea ili ujue kuna visa vingi sana. Mtu anasema mama, mtaa wetu unasifika kwa kutokufanya biashara. Mtaa wao.
Mm.
Zikikuwa lazima zife.
Mm.
Hata ujibrand na kuweka mbwembwe zipi.
Mm.
Unaona? Alafu anasema, yani aliyetoboa mpaka sasa ni Mchaga mmoja.
Mm. Alisewe Mchaga mwenyewe atakuwa na siri.
Ana siri ndo anasema.
Mm.
Alafu anauza mbege na bia. Huyo Mchaga.
Mm.
Ole wake mtu afanye biashara kama yake. Manake kwenye huo mtaa ni wa mtu anaitwa nini? Mchaga.
Mchaga.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Unapoona mtaani kwenu aliyetoboa ni mmoja, huyo ndo mwenye mtaa.
Mtaa. Mm. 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 Amen.
Unanielewa? Sasa hivi ndo vitu vyote ambavyo Mungu amevikusudia.
Mm.
Haya, mtu akasema, mama, kuna panya hapa nyumbani kwangu.
Mm. Mm. Mm.
Sikiliza visanga vinavyotokea.
Mm.
Anasema afu huyu panya yani kama ndani tunashindana yeye na panya.
Yanapaja. Huyu atakuwa panya huyo.
Afu anasema anajisa huyu panya huyu.
Ehe.
Anasema alafu anajisaidia kinyesi kikubwa kama cha mbuzi. Huyu ni panya kweli?
Mm. Huyo bwana anapeleka harufu mbaya huyo kwenye familia ya watu mama.
Unaona? Anasema huyu ni panya kweli. Nasubiri hukumu.
Huyu anataka afanye, si unajua mama kinyesi ni harufu mbaya.
Yes, analeta harufu mbaya.
Analeta harufu mbaya na mauharibifu mwingine.
Haya. Kwa nini nakusomea ili uone kesi zilipo nini nyingi.
Mm. Nyingi.
Na wewe kama una kesi yako ya kisanga, andika hapo chini kwa sababu mwisho umefanya nini?
Umefika.
Umefika.
Amen.
Haya, mwingine anasema mama, mimi kuna paka anatembeaga barazani kwangu.
Mm. Mm.
Kila nikiamka nakuta vimiguu. Unaona vimiguu yani ni vya paka.
Mm.
Kuanzia getini lakini sioni vinapoishia.
Mm.
Manake kila akilala huyu paka ndo anafanya nini? Anapita. Kwa hiyo manake huyu paka ana matope kila siku.
Anapita. Na huyo paka mama, manake aone vinapoishia, manake paka aondoke, anakupa humo humo ndani.
Aondoke, anakuwa humo ndani. Kwa hiyo kama kuna pelvis sehemu nyingine anapita kwenye pelvis, muoni, mnakaa naye, mnaishi.
Eh. Yes. Yes. Eh. Nakula naye.
Na kwa nini apite muda ambao wewe umuoni?
Uchawi huo.
Huu ni uchawi.
Uchawi mapaka hayo.
Na anasema nikiamka naona vimiguu kuanzia getini.
Mm.
Maanake kila siku anapita.
Anapita eh.
Mnakumbuka maombi yale ya malango? Sasa hii ndo ibada.
Ndo Amen. Amen. Amen.
Yaani mtu asilete kisingizio, nyumbani kwangu bado nakabwa, nyumbani kwangu bado nabakwa, nyumbani kwangu bado hivi.
Mm.
Mungu anapoinua jambo kubwa kama hili, angalia kesi za watu.
Mm.
Hawa watu wote wanakuonesha ambavyo hii ibada ni Roho Mtakatifu ameileta.
Amen.
Amen.
Mm.
Unaona?
Mm.
Aya, akasema mama, mtaani kwetu kuna wachawi tena wakina mama.
Mhm.
Huyu mtu ameniandikia.
Mm.
Akasema nilipoanza kuomba Roho Mtakatifu akasema there are 6 women who hate you and they are doing evil, wickening and making my people sick.
Mm. Ah.
Kwenye mtaa wao huyo. Unaona sasa mwanangu ni mzungu, ndio maana kaandika hapo kizungu.
Mm. Mm.
Anasema saa imefika kukiona cha moto.
Eh.
Anasema alisikia kabisa Roho Mtakatifu akimwambia wako wanawake 6 mtaani kwao.
Mm.
Sasa huyu ameweza kujua idadi.
Mm.
Wewe mtaani kwenu wako wangapi?
Hatari sana. Mm.
Ndio maana nasema tunapoanza hii manake tunainukia madhabahu za watu kwenye kila wilaya.
Mm. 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 Mm.
Kipindi ambacho ulikuwa unahuombi, uanze kufanyeje? Kuomba.
Kuomba. Amen. Amen.
Usifikishe tena atachekea hili jambo. Bwana Yesu asifiwe, hawezi kulichekea.
Mm. Mm.
Haya, sasa hii bwana ndio ilonichekesha. Nafikiri jana nilikueleza habari za huyu mende.
Mm. Mm. Mende majamani kaniacha huyu. Sikiliza habari za mende.
Mimi mama kwangu kuna mende mkubwa.
Mhm.
Anakaa kwenye kiti.
Kwenye kochi mende.
Anakaa kwenye kiti mende huyo.
Mende huyo.
Mm.
Ukiwasha taa ndo anaondoka. Usipowasha unamkuta kaka pale pale kwenye kiti.
Pale pale. Na ukizima tu anarudi.
Anarudi.
Mm.
Huyu sio mende.
Siti yake hiyo.
Hicho kitakuwa sio kijiji kizee. Si unajua ndio unapenda kukalia viti au kibabu.
Jamani, jamani. Anasema mama, naamini nikitoka ibadani sitamkuta tena huyo mende.
Amen.
Unaelewa, it is very frustrating.
Au unajua mpaka anakunyima raha.
Mwingine akasema anakunyima raha, yes.
Yes.
Mwingine akasema nyumbani kwake kuna panya. Mele, huyo panya anakula vitu vya umeme tu. Amekula blender, waya wa blender, kala waya wa friji, kala waya wa microwave.
Roho za uharibifu hizo mama. Alafu zenyewe zimejikita.
Sasa unaniambiaje kwamba huyo ni nani? Ni panya. Yeye panya amepewa specialty.
Yes.
Kwani asile ugali uliolala?
Huyu mtu kwa nini wasile ugali uliolala? Kwa nini wasile mboga zilizolala?
Wasile nguo.
Wasile nguo? Yeye anashughulikia eneo la umeme tu, ndo kazi yake. Mwingine akasema mama, kuna mjusi jamani. Kama mtu eti anakutishia mjusi we. Alafu anasema afu kabisa mama mjusi albino.
Mama, kuna mwingine kuna panya huyo akilala usiku anakuja kumtafuna miguu. Akiamka ametafunwa miguu, ameliwa miguuni kabisa na vidonda. Panya akishtuka, kuna siku kashtuka akamkuta panya anamla huko anampuliza.
Wana hizo tabia, wanakupuliza, lakini malalamiko mengi.
Wanakupuliza.
Oh, huu mwingine ni ushuhuda. Mtu anasema nilipombea matumbo uzazi amepona, alikuwa na shida kwenye tumbo.
Amen. Amen.
Mwingine akawa ananiambia mama, yani changamoto ambayo mimi ninayo hapa nyumbani, kuna mjusi. Unaona, maana hizi nilikuwa nime screenshot. Ziko hivi. Mijusi sio sikia dawa. Alafu inakufanyia kusudi. Yaani ile umemaliza tu kupiga dawa inaondoka dakika moja, baada ya dakika moja inarudi.
Kuna mwingine mama pia ndio nimekumbuka, kuna mwingine akasema kuna manzi.
Mijusi, manzi, mende.
Anapuliza dawa, manzi ya wapi?
Sasa leo nataka niwaelezee watu kwa sababu hicho wanachokiona sio mijusi au ndege wanaowaona au bundi, sio bundi. Mtu anasema mama, nikiweka maombi kuna bundi wanajaa hapa nyumbani, lakini nikiweka haya maombi au bundi wanakimbia wanaenda kwenye ukuta wa jirani. Bundi gani anaogopa maombi?
Yanamchoma moto tu.
Sasa watu walikuwa wanaulizia mama, ibada ambazo kuna vitu vinakufa kufa. Sasa tuko kwenye ibada ya Jumapili.
Nyumba kwa nyumba,
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
mtaa kwa mtaa,
Hiyo inaitwa piga, kata, ua, chinja, sukuma nini nje,
Amen.
nje, choma moto kabisa.
choma moto. Bwana Yesu asifiwe. Na haya mambo yataanza usiku wa leo kabla ya ibada.
Amen. Amen. Amen.
Nataka tusome mstari mmoja hivi. Tunaposema ya kwamba tunaingia nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, wilaya kwa wilaya, mkoa kwa mkoa. Kwa hiyo manake yoyote unayetusikiliza mahali popote ulipo, hata jimbo kwa jimbo, hata kama ni nje ya nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yoyote unayenisikiliza, kabla ufalme wa Mungu haujajengwa, lazima ufalme wa shetani ufanye nini?
Utoke.
Ubomolewe. Ndio maana neno la Mungu linasema Yesu alipokuja, alikuja akashuka kuzimu, akamnyang'anya shetani funguo za nini?
Amen. Za mamlaka.
Za mauti, alafu akapaa kwenda nini? Mbinguni.
Mbinguni.
Manake kabla hatujajenga lazima tubomoe kwanza. Haleluya.
Amen.
Manake kwenye hii ibada na kuanzia usiku wa leo tutaanza kwanza kufanya nini? Kubomoa. Haleluya. Chochote walichokipanda ndani ya nyumba yako.
Amen.
Na mwingine ajui, mtu anasema wamejenga nyumba walikuwa mafukara, wanakuja kushtukia kumbe mafundi waliojenga ndio waliweka irizi.
Jamani.
Wanaona talisman kama zote, madude mengi, nafikiri mliyaona tuliposti yale.
Tumeyaposti mama hapo Instagram.
Instagram kule. Mwingine anakuja anasema amekuta vitu, damu zimedondoka mbele. Sasa kuna kitu nataka niwaelezee wanangu. Hii ibada ambayo tunaifanya na muendelezo wa hii ibada utakavyoendelea, utaanza kuviona vitu ambavyo ulikuwa hujaviona kabla.
Amen.
Utakapoona umeona mashimo ambayo jana hayakuwepo, ujue kuna vita hapo ya miungu ilipiganwa, na Roho Mtakatifu anakuonesha uhalisia wa nyumba yako jinsi ulivyo. Kwa hiyo utakapoona makuku yaliyokufa, utakapoona mapaka yaliyokufa, utakapoona mijusi iliyokufa, uwe na uhakika umeshafanyeje, umeshafunguliwa.
Amen.
Chunguza nini ulichokuwa umekwama, utaona kile kitu kinaenda. Kama ulikuwa una apply kazi, alafu hiyo kazi unayo apply unakosa, nenda ka apply tena, kwa sababu utagundua kazi utaanza kufanya nini, kupata.
Amen. Kupata. Amen.
Kwa nini nimetumia muda mrefu kuelezea? Kila mtu aelewe.
Amen.
Watu wengi ukiwaambia ya kwamba shetani anakaa ndani ya vitu wanafikiri huu ni utani. Angalia watu wanavyoshuhudia ndani ya nyumba zao kuna vitu gani. Hawa watu wote wanajua kilichopo kwenye nyumba yao sio nini, sio sawa.
So sawa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu wanajua kilichoko kwenye nyumba zao sio nini, sio sawa.
Amen. So sawa. Amen. Amen.
Hamna namna yoyote unaniambia mjusi anamtishia mtu, mende anamtishia mtu, panya anamtishia mtu. Panya wengine specialty yao ni kunanilivi nini, kutoboa vyeti. Anakula kati kati.
Kataka kutoa jina lote.
Kakutoa jina lote, sasa unaendaje kuambia tu chochote cha kwako?
Jamani, kuna wengine panya mama wanakula hela tu.
Unaona sasa 10,000 ile anaitafuna kwenye namba huko. Hata benki hawezi kuipokea.
Kabisa.
Sasa huwezi ukaniambia kuna wengine nyumba zao ni viwanda. Sasa kuna hawa ambao wana wageni ndani ya nyumba zao na kuna watu mtaani nyumba zao ni viwanda.
Mm. Mm.
Kwa mfano, ukija kwenye nyumba yangu mimi ni kiwanda.
Amen. Mm.
Haleluya.
Amen.
Ofisi yetu kiwanda, jengo letu kiwanda.
Ni kiwanda. Mm.
Kina produce nini?
Mm.
Mapenzi ya Mungu.
Yes.
Kina produce nini? Watu kupona. Kina produce nini?
Amen.
Majini kuondoka. Kwa hiyo kama kuna Mungu anaye produce, maanake na shetani pia nini yupo.
Amen. Yupo. Amen. Amen.
Na kwenye msimu huu Yesu ataingia ndani, shetani anatoka nje.
Amen.
Mm.
Haleluya. Sasa nataka tusome kwenye mstari.
Amen.
Hiyo mistari ilikuwa ni ya Yesu akiwa ameenda mahali kutoa pepo.
Mm.
Kuna kitu ambacho nataka tukielewe.
Mm. Amen.
Halafu tutaendelea na hii concept ambayo tunayo. Nataka nirudie kukwambia usiku wa leo, chochote ambacho hakiko sawa kwenye nyumba yako kinaondoka.
Amen.
Chochote ambacho kilikuwa kinakuletea manyanyaso kinaondoka.
Amen.
Kuna vitu hivi ninavyoongea, kama unaviangalia viumbe utagundua viumbe vimeshaanza kuganda.
Amen.
Utagundua vingine vimeshaanza kufa.
Mm.
Utagundua vingine vimeanza kuonekana. Kwa kama kuna manyoka humo ndani yanatoka.
Mm. Amen.
Kama kuna wadudu humo ndani yanatoka. Kama wachawi walikuwa wanapita kwenye nyumba yako juu watanasa.
Amen.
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 Unaelewa ninachosema?
Amen.
Unakumbuka ile scenario iliyotokea kule Marwa?
Amen. Mm.
Walidondoka watu. Sasa hivi nyumba zetu zote zitawaka moto.
Mm. Amen.
Damu ya Yesu itajaa kwenye kila nyumba. Hakuna ubaya utakaofanyika kwenye hiyo nyumba.
Amen. Amen.
Amen.
Sasa nataka mnisomee kuanzia Mathayo 12 mstari wa 22 mpaka wa 30.
Mm.
Alafu tutajadili, tutasoma kidogo kidogo.
Wakati ule akaletewa mtu mwenye pepo, kipofu naye ni bubu, akamponya. Hata yule bubu akanena na kuona. Makutano wote wakashangaa wakasema, huyu siye mwana wa Daudi? Lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa. Tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama.
Hapo hapo Yesu akapelekewa mtu ambaye alikuwa ana pepo, kipofu na bubu.
Mm. Mm. Mm.
Manake sio kila kipofu ni scientific.
Mm. Mm.
Sio kila magonjwa ni scientific.
Mm.
Cha kwanza anasema kipofu naye ni bubu, akamponya.
Mm.
Manake kuna upofu ambao unaletwa na nguvu za nini?
Za giza.
Za giza.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema hata yule bubu akanena na
Amen.
Na kuona.
kuona. Haleluya.
Mm. Amen.
Anasema makutano wote wakashangaa. Kwa nini miracles and healing lazima viwepo? Kwa sababu ndio vinaongeza imani katikati ya makutano.
Amen.
Anasema hivi, makutano wote wakashangaa wakasema, huyu siye mwana wa Daudi?
Mm. Mm.
Unaona, wanamjua yule mtu.
Mm. Mm.
Wanajua ambacho alikuwa afanya hivyo kabla. Huyu mbona tunamjua ni mwana wa nani?
Mm.
Wa Daudi.
Wa Daudi. Mm.
Neno la Mungu linasema, lakini Mafarisayo waliposikia walisema, huyu hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa nini?
Mm. Mm.
Wa pepo.
Wa pepo. Mm.
Tumekuwa tunapata sana hizi comment kwenye Instagram na kwenye inbox, unajua wanalalamika tunafanya matendo ya kiganga, sisi ni waongo, wadudu wale hawawezi kufa.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo we are not the first one to receive such compliments.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Huyu tu kwa kufanya hivi anaambiwa kwamba nini? Anaambiwa kwamba hatoi pepo ila kwa Beelzebuli mkuu wa nini? Wa pepo.
Wa pepo. Mm.
Sasa neno la Mungu linasema basi Yesu akijua mawazo yao, manake hao aliposema Yesu hakuwepo,
Mm. Mm. Mm.
walisema ndani ya nini?
Ya mawazo yao.
Ya mawazo yao.
Amen.
Ndio maana anasema basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa, tena mji au nini
Mm. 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 Nyumba
Nyumba
au nini,
yoyote,
yoyote.
nyumba yoyote.
nyumba yoyote.
Unaona ambavyo nyumba inatajwa?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama.
Mm. Mm.
Anajaribu kuambia kitu gani?
Mm. Mm.
Mimi siwezi nikakitoa kitu ambacho ni cha kwangu. Siwezi nikatumia Beelzebuli kutoa Beelzebuli.
Mm.
Unaona, kwa sababu nikifanya hivyo nitakuwa ukiwa.
Mm. Mm.
Siwezi. Ndio maana kwa nini Yesu anasema muwe na umoja kama mimi nilivyo na umoja.
Mm.
Unapoanza kutokea mvurugano, inapoanza kutokea shida katikati ya watu wanaokaa kwenye nyumba moja, inaleta ukiwa.
Mm. Amen.
Product ya vitu kutokuwa sawa ni ukiwa. Kwa hiyo anasema mimi siwezi kujiletea shida mimi mwenyewe, au Beelzebuli hawezi kukubali nimtoe kwa sababu ataleta nini?
Mm. Mm.
Ukiwa.
Ukiwa.
Alafu anasema hivi, tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitafanya nini?
Mm. Mm.
Haitasimama.
Haitasimama.
Alafu anasemaje Kristo na shetani akifanya nini?
Na shetani akimtoa shetani, amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje?
Ehe. Basi utasimamaje?
Manake kuna anayetakiwa kutolewa, mwingine aingie ili ufalme ufanye nini? Usimame.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili ufalme wa Mungu usimame, shetani atolewe nje na Mungu. Unaona? Ili ufalme wa nguvu za giza usimame, Yesu atolewe nje. Kwa lazima mmoja afanye nini? Atoke.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu anasemaje?
Na mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu huwatoa Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu.
Kwa nani? Ehe.
Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuwajilia.
Lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, sio kwa huyo Beelzebuli. Maanake ufalme wa Mungu unatujiliaje? Kwa pepo kutoka kwa Roho wa Mungu.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa tunapokuambia ufalme wa Mungu kujengwa na ufalme wa giza kuondolewa, anayehusika wa kwanza kwenye hiyo kazi ni Roho wa Mungu.
Amen. Amen.
Kwa nini Roho ya Mungu? The Bible says Roho naye huyachunguza mafumbo yote.
Amen.
Anayekusaidia kujua nyumba yako imechimbwa sio Yesu, Roho Mtakatifu. Anayekusaidia nyoka yuko chumbani anaenda kumbinya yule nyoka ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaruhusu nini? Damu ya Yesu ifanye kazi. Roho Mtakatifu anaruhusu nini? Malaika wafanye kazi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ndio maana anasema lakini mimi nikitoa pepo kwa roho wa nani?
Wa
Wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kufanyeje?
Kuajilia.
Kwa hiyo cha kwanza tunajuaje ufalme wa Mungu umetujilia? Pepo wanatoka.
Amen.
Mabubu wanasikia.
Amen.
Vipofu wanafanya nini? Wanaona.
Amen.
Ehe.
Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba?
Sasa anaelezea kwamba uwaga huyo ufalme wa Mungu unaingiaje? Tusomee.
Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu? Ndipo atakapoiteka nyumba yake. Mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya.
Ngoja niwaambie kitu kimoja wanangu. Yesu alikuwa nje, hakuwa ndani ya nyumba akiwa anamponya yule bubu wala yule kipofu. Kwa nini amerudisha story ya ndani ya nyumba? Kwa sababu ubaya wote uliofanywa kwa yule mtu ulifanywa nyumbani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana down to the lane anakuambia kuhusu nyumba. Kwa sababu tumeanza huku mwanzo, akaletewa mtu mwenye pepo, si ndio? Kipofu naye ni nani? Ni bubu. Makutano, manake alikuwa kwenye audience. Manake alikuwa kwenye muda wa kufundisha nini? Neno.
Neno.
Wakashangaa. Lakini kwa nini he's going down mpaka anafika kwenye sehemu, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu? Manake wakati anamfungua huyu pepo, anamfungua huyu bubu na huyu kipofu, alimfungua ndani ya nyumba.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Juzi hapa nikiwa niko pale madhabahuni niliwaambia watu ninaimba hii nyimbo nikiwa siko hapa, niko kijijini kwenu Lakini watu walifikiri niko wapi?
Kabisa. Amen.
Niko pale.
Uko madhabahuni.
Lakini Roho wa Mungu ndani yangu hakuwa kwenye hata, alikuwa kwenye kijiji cha mtu.
Alikuwa kwenye kijiji cha
Alikuwa kwenye shamba la mtu.
Amen.
Alikuwa kwenye shimo alilowekwa mtu.
Amen.
Sasa when Jesus is talking about it, anawaelezea watu source ya shida ya hili pepo haikuwa hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ilikuwa kwenye nini? Kwenye nyumba. Na anawaelezea kwamba kwenye hiyo nyumba lazima mmoja afanyeje? Atoke, afungwe shetani.
Afungwe.
Shetani akifungwa ndio ufalme wa Mungu fanya nini? Uingie.
Amen.
Sasa tunaposema nyumba kwa nyumba, we are going down to this thing.
Amen. Amen.
Ndani ya nyumba za watu kuna mabubu, ndani ya nyumba za watu kuna vipofu. Tunaweza tusikufikie usije hapa, tuwezi kuingiza watu bilioni 8 au milioni ngapi, lakini tuna uwezo wa kupaza sauti. Ndani ya mji wako mapepo yakaondoka.
Amen.
Ndani ya mji wako changamoto zikaondoka.
Amen.
Ndani ya mtaa huo, mtaa wote una nyumba, hadi duka ni nyumba. Tunaposema nyumba maana yake ni nini? Ni eneo ambalo watu wanahifadhi vitu, ni eneo ambalo watu wanakaa wenyewe. Sikiliza, anasema hivi, ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nini? Nguvu, na kuviteka vyombo vyake. Sikiliza, kuna vitu viwili vimeongelewa hapa. Awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu? Hii nyumba ni ya nani?
Ya mtu.
Hii nyumba ni ya nani?
Ya mtu.
Afu huyo mtu ana nini?
Nguvu.
Ana nguvu. Kwa hiyo manake mtu yoyote anayepossess nyumba yako, he is not weak.
Ana nguvu.
Ana nguvu.
Amen.
Mtaani kwenu unaona wale wanawake wachawi wanakaa kwenye nyumba, wana nguvu.
Amen.
Hamna ambaye hana nini? Hana nguvu.
Hana nguvu.
Alafu anasema ukiingia ndani ya huyo mtu mwenye nguvu, kazi yako sio kumteka yeye, kuteka vyombo vyake. Manake ndani ya hizo nyumba kuna vyombo.
Amen. Amen.
You understand? Ndani ya hizo nyumba kuna nini?
Amen. Kuna vyombo.
Kuna vyombo. Hivyo vyombo ndio vinamfanya huyu awe mwenye nguvu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kinachomtofautisha mlinzi wa kampuni na mlinzi binafsi ni silaha unazopossess.
Mm. Mm.
Mlinzi wa kampuni ana kitu chombo hicho kinaitwa AK47.
Mm. Mm. Ana nguvu.
Ana nguvu, unaelewa? Huyu mwingine wa kawaida ana nini?
Mm.
Ana rungu.
Ana rungu au ana mikono tu.
Unaelewa? Au ana panga, tena panga lenyewe panga butu.
Yaani saa ingine hata panga umkuti nalo mama.
Umkuti nalo, unaelewa?
Unamkuta tu yeye.
Sasa huyu hapa anapigwa haraka, yule apigwi sana.
Eh. Mm.
Tofauti yao ni nini? Vyombo.
Amen.
Sasa ndani ya nyumba yako kuna vyombo gani?
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakusomea mistari mingine ujue ndani ya nyumba za watu kuna vyombo gani.
Mm. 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 Mm.
Haleluya.
Amen.
Anasema asipomfunga kwanza yule mwenye nini?
Mm. Mwenye nguvu.
Mwenye nguvu, huwezi kuteka vyombo vyake.
Mm.
Akati huyu mwenye nguvu hujafanya nini? Hujamfunga.
Hujamfunga.
Lakini focus kubwa ya kwanza unaotakiwa kuiangalia sio mwenye nguvu, vyombo.
Mm.
Kwa sababu unamfunga mwenye nguvu ili uchukue nini?
Vyombo.
Ili uteke nyumba yake.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo manake hapo focus kubwa iko kwenye nini?
Amen.
Vyombo.
Vyombo. Okay, maanake kwenye nyumba huku tuna vyombo vingine hata uvijui, lakini vimeteka.
Huvijui. Ndio maana mtu anasema mama, mimi sikuwa na hii bakuli, sielewi imetoka wapi. Ilikuwepo.
Mm. Au sikuwa na hiki cheo, sikuwa na hii nafasi, sikuwa na hivi vitu.
Unaelewa?
Mm.
Sasa huyu pepo alikuwa na bubu alifungiwa nyumbani. Nyumbani kulikuwa kuna chombo kinaitwa pepo la bubu, nyumbani kulikuwa kuna chombo kinaitwa pepo la kipofu.
Mm. Mm.
Sasa unaingiaje kama hujamfunga bado wewe mwenye nini?
Mm.
Mwenye vyombo.
Mwenye nguvu.
Alafu anasema hivi, ndipo atakapoiteka nini?
Mm. Nyumba yake.
Ehe, manake tunapotaka kuteka nyara hizi nyumba lazima tuwe na vitu vikubwa hivi.
Mm. Viwili.
Kwanza tutambue vyombo walivyonavyo ili tumfunge yule mwenye nguvu ili asiweze kutumia vile nini?
Mm. Mm. Amen. Vyombo.
Vile vyombo. Alafu anamalizia anasemaje?
Mm.
Mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya.
Yes. Kwa nini Yesu amemalizia na hii sentence?
Mm.
Kwa nini asingeishia kusema mtu asiyeishia kusema ndipo atakapoiteka nyumba yake?
Mm.
Anakupa ishara ya kwanza ya kujua hii nyumba sio yangu.
Mm. Mm.
Utajuaje kwamba hii nyumba sio ya kwangu?
Mm.
Utajuaje hivi vyombo sio vya kwangu?
Mm.
Utajuaje kwamba huyu mwenye nguvu sio wa kwangu? Yuko kinyume naye.
Mm.
Mtu yoyote aliye kinyume naye, hiyo nyumba sio nini?
Mm. Mm. Ya kwake.
Sio ya kwake.
Amen.
Manake humu ndani anatakiwa mtu mwingine aingie, amfunge mwenye nguvu, aiteke nyara hiyo nini?
Mm.
Hiyo nyumba.
Nyumba.
Anasema mtu asiye pamoja nami yuko kinyume changu. It's very simple.
Mm.
Hauwezi ukaanza kuniambia oh, mimi nadhani what you are doing is not right, but I think no, the moment unasema what I am doing is not right, uko kinyume na mimi. Haina kuremba.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Na anasema mtu asiyekusanya pamoja nami utapanya.
Amen.
Utapanya.
Mtaani kwenu watu gani wanaosimamia kukusanya, kutawanya, kutapanya mali za hapo?
Mm.
Watu wameandika mtaani kwao ufanye biashara, maanake kuna mtu anatapanya.
Yes, amen.
Mtu ameandika upanya anakula vifaa vya umeme, maanake upanya anatapanya.
Anatapanya. Mm.
Watu wengine nyumbani kwao kuna maandaki ya nguvu za giza.
Mm.
Mtu mwingine analala anaota kuna shughuli nyumbani kwake.
Mm.
Wewe unafikiri ile ni ndoto? Sio ndoto, ule ni ukumbi kama Diamond Jubilee.
Kuna shughuli hapa.
Shughuli inaendelea. Mwingine anaota kwenye nyumba yake kuna makaburi.
Mm.
Ile ni cemetery area. Zile zinakuwa sio nini?
Mm.
Sio ndoto. Mtu ngoja niwaambie watu, kwa nini watu wanasema oh, nenda kwa mganga, alafu ukienda kwa mganga mwambie mganga ageuze nyumba yako iwe bahari.
Mm. Mm.
Majambazi wakija waikute bahari.
Waikute bahari.
Wewe unafikiri ile ni nyumba yako?
Mm.
No, ile ni bahari.
Bahari. Mm.
Wana uwezo wa kugeuza nyumba yoyote kuwa kitu chochote. Na ndicho alichokifocus, kwa sababu anajua vitu vyote vinapatikana wapi?
Mm. Amen.
Nyumbani. Ndio maana kwenye nyumba kuna ulimwengu wa ndoto.
Mm. Mm.
Wanakuingilia mpaka kwenye nini? Kwenye ndoto.
Kwenye ndoto.
Ndani ya nyumba yako wanakurudisha shamba. Ndani ya nyumba yako wanakurudisha kwenye misitu, wanakurudisha kule.
Amen. Wakurudisha shule.
Ndio maana nimesema session ya kwanza tunadili na mlango wa ndoto.
Mm. Mm. Amen.
Huo ndo mlango wa kwanza tunaofunga kwenye nyumba.
Mm. Amen. Amen. Kabisa mama. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Hizi nimeota shule, nimeota hichi, nimeota kile, au yes, unaota huyu mwanaume ni wangu.
Mm. Nimeota nimepigwa kisu, nimeota sijui nimefanyaje.
Shetani ni muongo.
Mm.
Niliwasimulia kuhusu njaa. Kama nyumba yake ni ya kwako, Bwana Yesu asifiwe, ataingia, atakuotesha na atakupa neno.
Mm. Mm. Amen. Mm. Mm.
Ndio maana shetani alipogundua Yesu anamkamata mara kwa mara, alichokifanya akamwambia neno limeandikwa ya kwamba jirushe, malaika watakuja wafanyeje, wakudake.
Mm. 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 Wakudake. Mm.
That's not right.
Mm.
Sasa kaa nyumbani na mfumo wako wa ndoto uelewi, kwa sababu Mungu anasema sana na watu kwenye ndoto na maono, na shetani anaingia humo humo.
Mm. Anasingia umu umu. Amen. Amen.
Sasa yes, Tutapita kwenye one to one, lakini kipande kinachofuata tunashughulikia mfumo wa ndoto.
Session ya kwanza mama, tutakuwa tutapita kwenye ndoto.
Kifupi itosha kusema Jumapili kuna vurugu.
Amen. Tunamshukuru Mungu, tutafunguliwa sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu watu wanaona nyumba zao ndotoni, wanafikiri sio nyumba zao. Mtu anaenda kwenye interview anajua yote yuko form 4, wewe wamekuchukua wamekurudisha shule. Bwana Yesu asifiwe. Mama, kila nikienda kwenye nikipata mwanaume naota ndoto za majini mahaba, wewe wamekurudisha kwa ex wako. Yaani wewe unafikiri umelala, lakini wewe hujalala, wewe haupo pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
How many times mimi huwa nakwambia uwaga wanaita nimesahau neno zuri la Kizungu, lakini outer body experience. Unatoka kwenye nini? Kwenye mwili.
Kwenye
Mwingine anakabwa anashindwa kusema. Nini kinatokea? It's an outer body experience. Watu wengine wanaota mno vitu havieleweki, mwingine anaota manyoka. Sio sifa zile. Wewe uko kwenye shamba la nyoka. Mimi sitasahau, nilikwazika mno hiyo siku nimemaliza kuomba zamani kweli, sikusahau hiyo ndoto. Nikaota nimepita kwenye mlima, alafu huo mlima wachawi wanapika manyama.
Nakumbuka.
Unakumbuka Melebi, kwenye masufuria makubwa, Kristo hawezi kuelewa. Alafu akawa ananipiga, wananichapa viboko kwenye makalio. Kwa nini nimeenda kwao? Nimemaliza maombi. Walinichapa. Alafu wananichapa huku wananisukuma. Unajua vile viboko unachapa unaenda kunapokelewa na mwingine. Walinichapa, walinichapa, walinichapa. Nilipokuja kuamka, yale maumivu ninayo mpaka physical, sijawahi kusahau hadi leo.
Amen.
Niliumia mno mno, lakini sikujua kwamba ile ni tatizo kwenye mfumo wa nini, wa ndoto. Kwa sababu nyumba kwa nyumba, nyumba zote zinakuaga na antena. Kama nyumbani kwenu kuna antena ya kutega wachawi, ndoto zako zitakuwa hizo hizo, kwa sababu frequency kwenye ulimwengu wa roho ina search. Sasa nyumbani kwako juu kuna antena gani? Nyumba zina antena, nyumba zina milango. Zile kuta sio kuta, zile ni njia. Kwa hiyo hii ibada hatutaweza kushughulikia vitu vyote kwa siku hii moja.
Moja. Amen.
Mle ndani yale mabafu yana maneno. Ndio maana watu wanafia wapi? Bafuni.
Bafuni.
Wanadondoka wapi? Chooni.
Chooni.
Kile kitanda kina mavitu. Ndio maana affection nini huna. Tunaposema nyumba kwa nyumba, tuna search. Tuna search hadi kikombe ulichonacho.
Amen.
Ndio maana huyu akasema vyombo. Vyombo ni vitu unavyo possess.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tutaanza kwenye session nini ya kwanza. Kwenye session ya kwanza, mlango wa ndoto na maono. Siku hiyo watu ndio watajua mwanaume unayemuotaga sio wa kweli. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja. People have to understand this. Mungu was raising Joseph. Na alipokuwa anamraise Joseph akampa kipawa cha kutafsiri ndoto. Joseph akatafsiri ndoto hizi mbili, zikawatoa wale watu gerezani, zikawapeleka wale watu ikulu. Neno la Mungu linasema walipofika kule akawaambia wamkumbuke, wakafanya nini? Wakamsahau. Kuna kitu ambacho watu lazima waelewe. Ili mtu afanikiwe lazima solve tatizo. Kwa hiyo kwa mfano kama mimi, ili nifanikiwe kwenye huduma nilionao, lazima ni sort out a problem.
Amen.
What problem? Nyumba kwa nyumba, you understand?
Nyumba.
What problem? Nishughulikie mabafu ya watu. Nishughulikie interior design, midoli wanayoweka, madeko wale wanayoyaweka.
Amen.
Nishughulikie kuta, you understand? Nishughulikie mazingira ya nje.
Amen.
So it's not a one time thing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa neno la Mungu linasema when Joseph was in the cell, wale watu wakawa wamemsahau kule. Iko hivi, Mungu anapokupa kitu ndani yako na unamwambia Mungu nisaidie ni perform, nisaidie hichi kitu ulichonipa kitoke nje, God will create a problem so that you can solve a problem and prosper. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa neno la Mungu linasema Joseph was in the cell na moyo wake ulikuwa unasononeka kwa sababu wale watu walikuwa wamefanyaje? Wamemsahau. Kwa sababu ya kitu Mungu alichoweka ndani ya Yusufu, akapeleka ndoto kwa Farao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo the reason ya ndoto ya Farao, it was not for the Pharaoh, it was for Joseph to come out.
Amen. Amen. Amen.
Unaelewa nachosema? There's a point I want people to understand. Unaelewa? Yusufu anaposolve tatizo ambalo lilikuwa kwenye maisha ya Farao, Farao anasema tumpate wapi kijana mwenye akili kama wewe? Unaona? Kwa sababu hakuna huyo kijana. Kwa hiyo maana yake ni nini? Mungu alitengeneza tatizo ili Yusufu atoke kwenye tatizo. Haleluya.
Alilokuwa nalo.
Alilokuwa nalo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa kutazama hivyo, maanake Mungu hakuruhusu mtu mwingine yote anaweza kusort out hilo tatizo. Najaribu kusema kitu gani? Kwenye nyumba yenu kuna tatizo. Mungu akakutengeneza wewe unayenisikiliza.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akijua kabisa kwenu kuna nini? Kuna tatizo.
Tatizo.
Alipokutengeneza wewe akatangaza ibada. Bwana Yesu asifiwe.
Nyumba kwa nyumba, ndani ya kila nyumba nataka niwe na mtu wangu.
Nyumba.
Ndio ibada iliyopita nilichokifanya. In our ministry we don't just do things because we are emotionally occupied na hivyo vitu. We do stuff kwa sababu tuna maandalizi ya kitu kinachofanyaje, kinachokuja.
Amen.
Mungu aliposema anataka mtu ndani ya ibada, akasema hivi, point ya pili, narudisha watu wote kwenye mstari. Unakumbuka nilichokuwa nasema?
Nakumbuka mama.
Anarudisha watu kwenye nini? Kwenye mstari upi?
Kwenye mstari.
Ndani ya nyumba ufalme wake ujengwe. Ndani ya nyumba mapenzi yake yatimizwe.
Amen.
These people ambao wametuma message kuelezea matatizo, hao ni watu ambao Mungu amewapa neema ya kujua shida ni nini kwenye nyumba zao.
Kwenye nyumba zao.
Na kwa sababu amewapa neema, maana yake anataka kufanyaje?
Amen.
Kuwasaidia watu, anawapa solution, you understand?
Sasa ndo anawapa solution hizi.
Sasa kwa nini Mungu aliliacha hilo tatizo muda mrefu?
Amen.
Ili atakapolitoa hilo tatizo kupitia wewe. I want everybody to hear me.
Amen. Amen.
Wewe uwe sababu ya kufanikiwa kuliko ndugu wengine wowote.
Amen. Amen.
Kama nyumbani kwenu kuna tatizo, watu huwa hawaolewi, why God chose you?
Amen.
Anakuchagua wewe kusort out hilo jambo ili heshima iliyopotea kwenye nyumba irudi kwako.
Irudi. Amen. Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Ministers wengi wanaonekanaga ni waongo. Ministers wengi wanaonekanaga they emotional. Wanafanya vitu kwa emotions. Lakini kati ya agizo Mungu aliyotupa sisi ni kufuata maelekezo yake.
Amen.
Ni kusikiliza baba zetu wanachoagiza. Ni kufanya wanachokitaka.
Amen.
Kwa nini Mungu anaruhusu hizi ibada na anafanya vitu?
Amen.
Ili awathibitishie watu ya kwamba sina tu watumishi tumbo. Bado nina watu wa moyo wangu.
Amen.
Bado nina wachungaji wa moyo wangu. Sasa hao wachungaji hawaishi hapo, wanaenda mpaka kwenye nyumba za watu.
Amen.
Wanaenda mpaka kwenye mitaa ya watu.
Amen.
Watu wanaokuja Jumapili, Mungu atakupa majina ya majirani zako.
Amen.
Utasimamia nyumba ya fulani, utasimamia nyumba ya Juma, utasimamia nyumba ya Mariamu, utasimamia nyumba ya fulani. Utakapokuja kwenye ibada baada ya usiku wa leo, utakuja na nyumba hizi, utakuja na nyumba hizi, utakuja na mtaa.
Amen. 4, 5.
Heshima utakayoamua kumpa Mungu kwenye mtaa wenu, Mungu atairudisha kwako.
Maanake mtu unaweza ukajikuta wewe kwenye ulimwengu wa roho ni mjumbe wa mtaa.
Amen.
Ni mjumbe, ndio maana unajua tatizo.
Mama.
Unajuaje wewe ni mjumbe?
Au amen.
Unajua matatizo. Mtu atasema mimi ni mbea. Wewe sio mbea, hujajua nafasi ulionayo. Bwana Yesu asifiwe.
Au ni mwenyekiti mtaa, au ni katibu, au ni mkuu wa wilaya kwenye mtaa wako katika ulimwengu wa roho.
Kwa nini ni mwenyekiti? Nilikuwa nasema au ni mtendaji. Kuna wakuu wa wilaya wapo. Yes. Sasa ifike wakati wakuu wa wilaya wawe active.
Amen. Amen.
Wajumbe wawe active. Kila kitu kiwe active.
Amen. Amen.
Na uhakika huo wa hivyo vitu kuwa active tunautoa wapi? Yusufu alikuwa waziri mkuu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa nini?
Waziri mkuu.
Waziri mkuu, lakini yuko jela. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ilikuwa ni lazima Mungu atafute kisanga ili hicho kisanga kimtoe Yusufu wapi?
Amen.
Jela, ili aende akaposesi ile nafasi.
Amen.
Sasa kuna watu ambao unajuaje wewe umewekwa kwa ajili ya kitu fulani?
Amen.
Angalia sentensi ambayo Mungu anasema. Anasema mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya. Manake wewe ukiona unaumizwa na utapanyaji wa kazi ya Mungu mahali fulani, umeitwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine hii inayoendelea mambo ya gayism, mambo ya ulesbian wala ya waumi.
Amen.
Lakini amkute mtoto anavuta bangi, ataongea mpaka kesho. Manake hiyo ndio nini department yake. Niliwaambia kwenye session ya maombi ya dharura ya kwamba Mungu anataka watu warudi kwenye nafasi zao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nini ambacho Mungu anataka kifanya kwenye nyumba?
Amen.
Kwenye kila nyumba anataka kila mtu arudi kwenye nini? Kwenye nafasi yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kila mtu arudi kwenye kile anachotakiwa kufanyaje?
Amen.
Kukisimamia. Asiwepo mtu yeyote ambaye amekaa nje. Sikiliza, Farao anaota ndoto, anapata stress kwa sababu ya ile ndoto, lakini kuna mtu yuko jela mwenye nini? Mwenye majibu.
Mwenye
Ndani ya jela ile ilikuwa ni nyumba.
Amen.
Is God speaking to somebody?
Amen.
Ilimlazimu Mungu aingilie kati, amtoe kwenye nyumba ndogo aliyofungwa, ampeleke kwenye nyumba kubwa inayoitwa nini? Ikulu. Ndio maana nikwambia hapa mwishoni, Yesu haongei ukumbi wa mikutano. Yesu haongei neno lolote, anazungumzia nini? Nyumba. Ya kwamba lazima umfunge kwanza mwenye nini?
Amen.
Mwenye nguvu, ili utoe vile vyombo vyake.
Mwenye nguvu.
Haleluya.
Amen.
Sasa huyu Mungu ilimlazimu atengeneze kisa, aoneshe uhitaji wa nafasi ili Yusufu atoke. Nasema kitu gani? Mtaani kwenu zitaanza kutokea opportunity za watu kuongea, zitaanza kutokea opportunity za watu kufanya maamuzi. Usichukulie ile nafasi poa.
Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani?
Amen.
Mungu ana kitu anataka kiondoe na kiko ndani ya nyumba za watu.
Mm.
Na hivi ninavyoongea, kwa sababu hapo penyewe unaposikiza hata kama hiyo guest ni nyumba, manake kama kuna mabaya, mabaya yatafanya nini?
Mm. Mm.
Yatatoka. Utasikia misiba ya ghafla, utasikia ng'ombe wa watu wamekufa ghafla.
Amen. Mm. Amen.
Nakashita brahande. Roho Mtakatifu ananisisitiza Jumapili kufundisha maombi ya kutembea, ili watu waelewe umuhimu wa nini wa kutembea.
Mm. Mm. Amen. Kutembea. Amen.
Nitafanya session ya kwanza, siwezi kubananisha session ya pili.
Mm. Mm.
Umuhimu, kwa nini tukiomba tunafanya nini?
Mm. Tunatembea.
Tunatembea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sitaongea hint point yoyote kwenye hii session, lakini nimekwambia ulimwengu wa ndoto na mambo ya kufanyeje, ya kutembea.
Amen. Mm. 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 Ya kutembea. Mm. Amen.
Neno la Mungu linatupeleka kwenye kitu kingine ambacho nataka tukiangalie.
Mm. Mm.
Ndani ya nyumba za watu kuna vitu vingi sana.
Mm.
Halafu kitu gani ambacho kinaweza kikasababisha,
Mm.
nyumba ya mtu igeuke kuwa adhabu?
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Nyumba ya mtu igeuke kuwa pango, dhambi, uovu.
Mm. Mm.
Kwa nini tutasimama na damu ya Yesu?
Mm.
Kwa sababu shetani alikuwa ameshajimilikisha.
Mm.
Na shetani akikaa mahali Mungu anachukia, kwa sababu ile mali sio ni sopa kwake.
Mm. Mm. So, amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna mistari nataka tusome, halafu nikuoneshe ndani ya nyumba yenu kuna kitu gani.
Amen.
Kuna message moja mwanangu alinitumia
Mm.
kuhusiana na hii session ya usiku wa kubadilisha matokeo.
Wa kubadilisha matokeo.
I hope nitaiona.
Mm.
Ehe.
Mm.
Aliniandikia hivi: mtumishi, huu usiku wa kubadilisha matokeo nasubiri kwa hamu.
Mm. Mm.
Mimi niko mkoani. Sasa kuna siku moja nilisikiliza, sikuwa hata nazingatia kivile.
Mm. Mm. Mm.
Ukafundisha, basi nikapitiwa kama na kausingizi fulani hivi.
Mm.
Baadaye nikakusikia kwenye ndoto unaomba.
Mm.
Anasema nikaona pepo anatoka.
Amen.
Tena naona eti yule pepo amenifuata toka nazaliwa.
Manake alikuwepo pepo tangu anazaliwa.
Nilishangaa sana. Alikuwepo pepo tangu anazaliwa, alikuwepo.
Mm. Amen. Amen.
Yuko ndani ya nini? Nyumba.
Nyumba. Anasubiria azaliwe.
Anamfuata.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini tunapigana na hivi vitu, mandege, mapopo, manini? Kwa sababu those are monitoring spirit and those are carry over spirits.
Mm. Amen. Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utasema kweli tumekombolewa kwa neema, sikatai.
Mm. Mm.
Utasema kweli Yesu alishakufa msalabani, sikatai.
Mm.
Lakini kazi ya Yesu inasema hivi, kwa kusudi hili lipi?
Mm. Mm.
La shetani kupigwa. The Son of God was manifested.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Alidhihirishwa. Amen.
Alidhihirishwa ili apate kuzivunja kazi za nani?
Za shetani.
Za shetani.
Mm.
Ngoja niwapitishe watu kidogo kwenye mistari ya Noa, sitasoma. The Bible says wakaondoka, wakavuka, wakaenda sehemu nyingine, gharika ikafanya nini? Ikaisha.
Ikaisha. Mm. Mm.
When the gharika was over, Noah wakiwa bado kwenye hawajashuka kwenye ark. Ark ni nini Kiswahili?
Mm. Safina.
Safina, ehe.
Mm. Mm.
Wakiwa bado hawajashuka kwenye safina, neno la Mungu linasema Nuhu akamtuma kwanza nani?
Mm. Mm.
Kunguru.
Mm.
Bwana Yesu akafanya nini?
Akamtuma.
Akafanya nini? Kwa ndege oga anafanya nini?
Akamtuma. Anatumwa.
Anatumwa.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama you are a spiritual person, when you see a bird staring at you, katumwa.
Mm. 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 Amen.
Sasa hivyo ni vitu ambavyo vimewekwa kama revelation.
Mm.
Usipokuwa makini, monitoring spirit za siku hizi sio za kijinga.
Mm.
Hawa wadudu unaowaona, they are carrying, wanabeba hirizi. Naweza nikakupitisha kwenye mistari kibao kwenye Biblia.
Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hizi nyama tunazokula za buchani, neno la Mungu linasema akayatazama maini, anapenda sana hilo neno Mwalimu Mwakasege akiwa anafundisha deliverance.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nilijifunza kwake.
Mm. Mm.
Anasema akaangalia turufu, akayasoma maini. Maini unayasoma, maini yana macho.
Mm. Mm.
Unayasoma na sura.
Mm.
Manake wewe ndio unaona hayana.
Mm. Amen.
Lakini ndio maana kwenye matambiko wanakata sikio, wanatoa maini, wanatoa utumbo, wanarushia kwenye kaburi.
Mm. Amen. Amen.
Vile vitu manake vina nini?
Amen.
Vina masikio na vina uhai. Vile vitu una mtu anaweza akakata kipande cha ini anatengeneza limbwata.
Mm.
Kuna uhusiano gani kati ya ini na limbwata?
Mm. Kati ya ini na limbwata. Mm.
Manake ini lina uwezo wa kuloga mtu kwenye mapenzi.
Mm. Mm. Mm.
Nyama ina uwezo wa kuloga mtu kwenye mapenzi.
Mm.
Mwingine anachukua hizo nyama anaweka sehemu za siri, akiweka sehemu za siri mwanaume anafanya kula.
Mm. Anazipika.
Sehemu za siri ni mlango.
Mm. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Wale wanaofuatilia maombi ya uzazi wanaelewa ya kwamba sehemu za siri au private part za mtu sio haziko tu.
Amen. Mm. Ni mlango Mungu aliweka.
Ni mlango ambao Mungu aliuweka. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Ndio maana neno la Mungu linasema mwanamke atamtakasa mume wake.
Amen. Mm.
Anamtakasa muda gani? Kwenye tendo la ndoa.
Mm.
Amen.
If you are having tendo la ndoa na mume wako, ule ndio muda ambao unaweza ukasema maneno na mwanaume akasikia, kwa sababu anaingia mlangoni kwako.
Amen. Amen.
Sasa those are the things ambazo wamama wengi walioolewa hawajui. Huwezi ukakaa unapiga kelele. Ndio maana unaweza ukashangaa. Mwanaume wako ana cheat. And God is talking to you. Increase your sex life. Increase. Unasema hapana. Anani cheat, nimpe kidude, simpi. What God is trying to tell you, open a door for your husband. Kuna kitu nimeweka kwenye huo nini mlango. Niliwafundisha tu kunuizia bahasha. Unaweza kunuizia milango yako yote.
Amen.
Ya kwamba nitakapolala na mume wangu, hataenda sehemu nyingine, hatafanya kitu kingine. Sehemu zake za siri hazitasimama akiwa na mtu nini mwingine.
Amen.
Wanaume zetu hawacheat sio kwa sababu tunafanya vitu physical peke yake. Don't lie to yourself.
Amen. Amen.
Nikisema niende huko sitaenda, sitaweza kufika nikokuwa nataka kufanyaje kwenda. Lakini nilikuwa nakuelezea nguvu ya wadudu na nguvu ya wanyama.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, alipoenda yule akatokomea kule kule. Hakufanya nini?
Akurudi kunguru yule.
Hakurudi Kunguru. After 7 days akamtuma nani? Njiwa.
Njiwa.
Kwa nini waganga wanapenda njiwa? Wanatumika. Njiwa wanasikia, Wanarudisha majibu.
Wanarudisha majibu.
Yule mama aliimba ewe njiwa, ewe njiwa, peleka nini?
Peleka salamu.
Wewe unaweza kufikiri ilikuwa ni nyimbo tu. Akili yako inakwambia ilikuwa ni nyimbo tu. Alimjua njiwa anayejua kupeleka nini? Salamu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I hope people are getting it. Ndio maana nyumba kwa nyumba unaweza ukashangaa, unaota unafuga masungura.
Amen.
Yale masungura ndio yanao kumonitor wewe.
Amen.
Hayo mabata ndio yanao kumonitor wewe. Ndio maana mavitu yatakufa.
Amen.
Yaani kama una broiler 30, kuna broiler moja ni chizi, anatumiwa na shetani anaondoka.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, alipoenda yule njiwa akarudi na jani la mzeituni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akarudi na jani kumuonesha Nuhu ya kwamba kule nchi kavu imepatikana, kwa hiyo miti nini ipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jani lililorudi lilikuwa la mzeituni. Mzeituni maanake tunafundishwa nini? Ni kati ya miti inayokaa muda mrefu. Ni kati ya miti ambayo ina long life plan. Waganga ambao wanaufahamu wanatumia olive oil. Kwa sababu gani? It has a long life labeled to it. Sasa mtu unaweza ukawa una mti unauona mbuyu mkubwa umekaa miaka 500 na akili yako inakudanganya yule mbuyu uko pale hauna roho nyuma. No, sio kweli.
Sio kweli. Amen. Amen.
Ndio maana unakumbuka tulipoanza maombi hapa kwetu kwenyewe mbele pale mtu lidondoka.
Miti ilidondoka kabisa.
Mingi sana ilidondoka. Sasa if you are not a spiritual person hautaelewa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najaribu kukwambia nini? Kuna vitu vingi utaviona kwenye nyumba yako. Wanyama ambao walikuwa wanakujia ghafla ghafla wataondoka.
Amen.
Hawa mendemende hawa sisimizi. Kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu anaitwa majeshi ya pepo wabaya. Ndio maana mtu akiota wanaitwaga masquerades. Unaota wanajeshi wanakujia kikundi, kesho sisimizi uliowaota usiku ndo unaowaona.
Pale. Amen.
Ndio maana hawafi na nini?
Na dawa.
Hawakuja na dawa. Wale sio sisimizi.
Amen.
Ndio maana the houses will be so clean, kwa sababu wengine wamekuja mgombane. Unakumbuka yule rafiki yetu ambaye nyumbani kwake alikuwa anatokea manzi?
Nakumbuka.
Dada alienda hadi nje ya nchi kutafuta dawa nzi aondoke.
Ilibidi ahame kwenye ile nyumba.
Na akihama wanaenda naye.
Wanaenda naye.
Mama, mbona sisi tuko na wewe mama? Tunahama na wewe nyumba
Maanake kuna harufu mbaya.
Kwa nyumba.
Yes.
Kuna kama mizoga kwenye maisha.
Inakuwemo.
Yes.
Wale wanaitwa kutengeneza mizoga, kutengeneza harufu mbaya.
Mbaya.
Aibu gani? Sio msimu wa nzi tunakuja tunakuta nzi kwako. Una mende wanakatiza. Unawajua wale panya ambao wanatokea muda wa chakula tu wageni wakiwepo.
Jamani, sasa hiyo ndo ni tatizo gani?
Anaruka melebu huyo panya.
Anataka kukutia aibu.
kutoka upande huu.
Nyumba yako ina mapanya.
Yaani mimi kuna mahali nilienda na baba Maki. Yaani tulikuwa tunakonyezana. Alafu uamini bonga gorofa. Panya ametoa uso nje ya friji hivi. Ana kichwa kikubwa. Yaani mpaka mwenye nyumba anasema jamani hawa panya mbona hamkuonekana jana?
Tukiwa wenyewe.
Panya hawa bwana. Lakini bado ni tendo la nini? La aibu.
Na aibu, kashakudhalilisha panya.
Amekudhalilisha, amekutia aibu. Hebu nataka tusome hii mistari. Ghadhabu ya Mungu inaweza ikaigeuza nyumba ikawa sehemu ya kitu kibaya sana. Nataka utasoma Isaya 13, utasoma mstari wa 9. Alafu utaruka utasoma mstari wa 17 hadi wa 22.
Amen. Tazama, siku ya Bwana inakuja, siku kali ya hasira na ghadhabu kuu, ili iifanye nchi kuwa ukiwa na kuwaharibu watu wake wenye dhambi wasikae ndani yake.
Sikiliza. Siku ya Bwana inafanya nini?
Inakuja.
Siku nini?
Kali.
Yenye nini?
Hasira
na nini?
Ghadhabu kuu.
Ili nini kitokee?
Ili ifanye nchi kuwa ukiwa na kuwaharibu watu wake, wenye dhambi wasikae ndani yake.
Manake Mungu anaweza kuiharibu nchi. Na kinachofanya iharibu ni nini?
Dhambi.
Ndio maana ametangaza mambo ya gayism, mambo ya lesbian, mambo ya madanguro yanamchefua. Atatufanya tuwe ukiwa, tusiamini macho yetu.
Amen.
Natamani tungewapitisha watu kwenye mistari ambapo hata alipiga Sodoma na Gomora, na hapo utasoma chini kwa sababu ya hiyo dhambi.
Amen.
Sasa hivi vitu vyote vinafanyika ndani ya nini?
Nyumba.
Nyumba. Anasema hivi, tazama siku ya Bwana inakuja, kali ya hasira na ghadhabu, ili ifanye nchi kuwa ukiwa na kuwaharibu watu wake. Kwa hiyo hata haribu tu nchi peke yake, mpaka nini? Watu Wenye dhambi wasikae ndani yake.
wake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasema hivi, wenye dhambi wasikae ndani yake. Sasa Mungu akikasirika huwa anafanya nini kwenye nyumba za watu? Nitakapokusomea mistari utajua hasira ya Mungu. Anaondoa ulinzi. Anamruhusu shetani afanye jambo. Sasa hizi nyumba zote zenye haya majambo zilizokuja kwa sababu ya dhambi lazima tuzitie loki. Sasa nataka uanze kusoma uone na utaelewa kwa nini nyumbani kwenu mnapita mnapofanya nini? Mnapopitia. Anza, tazama.
Tazama, nitawaamsha Wamedi juu yao, ambao hawaoni fedha kuwa kitu, wala hawafurahii dhahabu.
awala Manake kuna aina ya watu ambao Mungu kwanza anakuamshieni kwa sababu mmetenda nini? Dhambi.
Dhambi.
Bwana Yesu asifiwe. Cha kwanza wanaamshwa kina nani? Wamedi, Ambao hao wenyewe hawajali fedha
Wamedi. kuwa kitu, hawafurahii dhahabu.
wala
Manake hao ni watu wasiohongeka. Wanasimama kwenye mji wenu. Takuelezea vizuri ehe.
Na nyuta zao zitawaangusha vijana, wala hawatahurumia mazao ya tumbo. Jicho lao alitawahurumia watoto.
Unaona watu wabaya wanapoanza kuamshwa kwa sababu ya ghadhabu. Hawa Wamedi unawajuaje? Karakta zao ni hizi. Wanaangusha nini? Vijana. Alafu cha pili, mazao ya tumbo, manake uzazi. Unaelewa? Alafu cha tatu, jicho lao halitahurumia nini?
Watoto.
Watoto. Ndio mambo ya ulawiti, mambo ya ubakaji, kwa sababu hasira ya Mungu imefanya nini?
Imewaka.
Imewaka. Vijana wanashinda kwenye madanguro, wana mambo ya usagaji, wana mambo ya ulesbian, halafu mimba zinafanya nini? Zinaharibika. Hamna watu wanaozaa. Manake kizazi kinazidi kufanyaje? Kukatwa. Kwa sababu mtoto akizaliwa si taifa la kesho.
Amen.
I hope mnaelewa nachosema.
Amen.
Sasa hicho ndo kinachotokea kwenye nyumba za nini? Za watu. Mungu anapokasirika, tusiponyunyiza damu ya Yesu, hichi ndo kinachofanyaje? Kinachotokea.
Amen.
Anasemaje tena?
Na Babeli huo utukufu wa falme, uzuri wa kiburi cha Wakaldayo kama Sodoma na Gomora hapo Mungu alipoiangamiza.
Utakuwa Kwa nini asitolee mfano mwingine? Aliangamiza miji mingi sana. Hata Yeriko.
Aliangamiza.
Kwa nini aseme Sodoma na Gomora? Kwa sababu ya matendo yaliyofanyika wapi? Sodoma na Gomora. Anasema huo utukufu, uzuri, vyote vinaondoka. Hapo Mungu atakapofanyaje? Alipoiangamiza hiyo Sodoma na Gomora. Ehe, endelea mbele.
Hautakaliwa na watu tena kabisa, wala watu hawatakaa ndani yake tangu kizazi hata kizazi.
Umeshawahi kuona nyumba nzuri ni magofu?
Kabisa mama, yani mpaka unasikitika.
Au umeshawahi kuonana na mtu afu huyo mtu unamuona ni mkiwa?
Kabisa.
Yaani ukimwangalia tu unamuona ni mkiwa.
Kama anaomboleza.
Kama anaomboleza. Hata mtoto mdogo ukimuona unamuona ni mkiwa. Tena hii hali inakuwa ni mbaya sana hasa kwa wanaume. Kwa sababu Melo, unamkumbuka yule kaka ambaye siku ile tulikupeleka mimi Maki na Witi? Yule kaka ambaye alikuwa na kigari kidogo dogo. Mlikutana naye pale Sheli. Unakumbuka alikuwa analalamika mpaka analia, akati ndio umeenda kuonana naye. Alikuwa analalamika nini?
Ukiwa ule mama maisha yake hana kitu.
analalamika. Yaani ndio wameenda kuonana mara ya kwanza.
yani yeye Wasichana hawamtaki.
Lakini ulinotice mpaka Maki alikuwa anamcheka.
Kila kitu.
Maki alikuwa anamwangalia anamshangaa.
Yaani kumsalimia mtoto hataki.
Alishindwa yani. Sasa unauona ni ukiwa huko kwenye uso wa nani? Wa mtu.
Yaani hata ukimwona yani unagundua yani jamani hapa
analalamika umemuonea. Analalamika wewe umtii. Sasa umtii vipi?
Ndio hapo. Yaani analalamika na ndio umeenda kuonana naye basi siku hiyo nawe mwenyewe umtaki.
Ndio ukawa unamwambia atapata tu mtu.
Nikamwambia, yeye Yesu mwenyewe nakuona naye nikamwambia utapata tu mtu mwingine. Kwa nini mtu mwingine sio wewe? Yaani manake mimi tu nimekukataa hata mimi.
Lakini hakukuwa na sababu ya msingi ilikuwepo.
Yaani mama ndio hivyo hivyo.
Alikudanganya.
Sasa Sasa ndo alivyokudanganya, mtu akikuona anaanza kuumia, labda anakudanganya ili uje.
Nimekumbuka, anaanza kuumia.
Ukifika anataka kukueleza sasa ukweli, anasema umeona sasa nikiwaambia watu ukweli wanavyonikataa.
Mm.
Ndio hivyo.
Lakini sasa ule nao ulikuwa ukweli gani?
Sasa kabla hata hajakwambia ukweli, yani ukimuona tu kwa sababu ya huo ukiwa unamkataa kabisa, yani unagundua kabisa mtakavyopata changamoto nyingi.
Unamkataa, alafu unauona umaskini nje. Yaani yani unajua issue sio mtu kutokuwa na pesa.
Yes.
Mm.
Lakini ukiwa juu yako, people will reject you
Mm, mm, mm,
Mm.
automatically.
mm,
Wakikuona wewe wanaliona tatizo. Yaani kwamba mimi nikijiassociate na unalala jela.
mm, mm. Yaani mimi mwenyewe hapa nina matatizo, nichukue na tatizo la ukiwa niambatane nalo.
Unaelewa eh?
Mm, mm, mm.
Ehe. Sasa unajua kabisa hichi ni kitu ambacho sio nini, sio sawa ehe.
Sio sawa. Mm,
Sasa anasema hautakaliwa na watu tena kabisa.
mm,
Mm.
Wala watu hawatakaa ndani yake tangu kizazi na kizazi.
Hata kizazi.
Ndio wale manyumba, nyumba nzuri anakaa mlinzi.
Kama magorofa ya pale mama.
Umeona?
Eh.
Yale ile kona ile tunapotaka kwenda nyumbani.
mm,
Magorofa yale ni mazuri sana,
Mazuri sana. Hamna mtu anayekaa.
mm,
alafu ya gharama.
Mno.
mm,
Sasa ndio unamwangalia msichana mzuri wa bei.
mm,
Wanangu anatumiaga mimi message, mama, hebu ngoja nikutumie picha yako unione.
mm. Hebu niangalie, yaani nakumbuka kuna msichana alikuja, jamani nzuri.
Akaniambia mama, hebu niangalie nilivyo mzuri. Na ukimwangalia Krista, alo.
Mm.
Mm,
Unajua kuna ile mguu ana bragi baya, lakini unamwangalia mtoto kapua kazuri, sio kanenene kama cha Meledi.
mm, mm, mm. Jamani mama, mama wangu.
Mtoto ana flat tummy, unaelewa? Ana kamguu mele mele, usitake nianze miogo lokula jana flat tummy unapata.
Mhm.
Unaona kazuri.
Mm.
Mm.
Anasema mama niangalie, hakuna hata salamu.
Salamu. Hello dada.
Mm.
Hakuna.
Mm.
Mm.
Manake hiyo shida haiko kwako, iko kwenye nyumba. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kumbuka tulikotoka.
Amen. Mm.
Mwingine alikuwa kipofu na bubu.
Mm, mm, mm.
Ule upofu na ububu sisi tuliona kwenye ulimwengu wa mwili. Ndani ya nyumba kuna vipofu na mabubu.
Mm. Na mabubu. Amen. Amen.
Yaani haoni.
Mm.
Unamwambia acha kufanya kitu, haoni anafanya.
Ah, haelewi kwanza kama anafanya
Haelewi. Ukimwambia zaidi unamuonea.
hivi. Mama, unajua kuna wale watu wanafanya kitu afu hawaoni kama hicho kitu anakifanya.
Hawaoni.
Mimi nimefanya saa ngapi?
Hawaoni.
Unanisingizia.
Akati ni kweli amefanya nini? Amefanya.
Amefanya, yes, ndo changamoto za kwenye nyumba hizi.
Unaona, mwingine ni bubu tu, haongei tu,
Mm, mm,
Mm.
haongei chochote.
mm,
Mm.
Unakumbuka of recent ilivyokuwa napambana na kile na nyamaza?
mm.
Aongee, una matatizo gani?
Ah, siwezi tu kujielezea.
Una shida gani? Kuna kitu kimekaa tu hapa kinaziba.
Kinaziba.
Sasa hivyo ni vitu kinakwambia usiongee kwanza, hawatakusikiliza.
Kinakwambia usiongee, usijieleze, kabisa.
Sasa huo ni ububu uko ndani ya nini?
Mm, mm, mm.
Ya familia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anasemaje kwamba hautakaliwa na watu tena kabisa, eh?
Mm.
Mhm.
Mwarabu hatapiga hema yake huko, wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko.
Naomba mnisikize kwa makini sana.
Mm.
Hili somo nataka watu watafute kwenye YouTube.
Mwarabu huyu. Mhm.
Mm.
Mm,
Hili jambo la ukiwa na hawa hayawani na hivi vitu nilifundisha kwenye ibada inaitwa I am the Lord.
mm, mm, mm,
Mm.
mm, mm.
Nikiwa pale Mwenge, ibada yetu ya ngapi? Ya pili, mwaka 2020.
Ya pili. Mm, mm,
Roho Mtakatifu alinipitisha sana kwenye details kwenye hili somo.
mm, mm.
Nikisema nipite sasa hivi huku hatutamaliza kipindi.
Amen.
Lakini kuna vitu nataka niwaambie watu.
Mm, mm.
Anasema hivi, Mwarabu hatapiga hema yake huko,
Hata piga hema yake huko. Mm.
Mm.
wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko.
Hawatalaza makundi yao huko.
Mm.
Mm.
Mwarabu ni mtu mwenye pesa.
Mm.
Waarabu ni wale wanaomiliki visima vya nini?
Va mafuta.
Vya mafuta.
Mm.
Mungu akichukia kwa sababu ya dhambi mliofanya kwenu, hakuna mwenye pesa atakayewasogelea.
Mm.
Hakuna atakayeweka hema.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Ndo ninawaambiaga watu, nyumbani kwenu hamna tajiri hata huyu, kwa sababu kwenye kila ukoo lazima kuwe na Mlawi mmoja na mwenye hela mmoja, ili vitu viwili viende nini sawa.
Amen. Mmoja. Mm. Mm. Sawa. Mm.
Spiritually mambo yasoviwe, physically mambo yafanye nini?
Mm.
Yasoviwe.
Yasoviwe.
Sasa unaambiwa Mwarabu physically haweki hema, mchungaji.
Mm. Mm. Lazima kundi yake.
Sasa ndo mtu anasema mimi sinanga kibali, hamna pasta anayekuja nyumbani kwetu, mapasta wote wanakimbia. No, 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 shida sio mapasta nyumbani kwenu.
Mm. Mm. Amen.
Unaelewa? Mwarabu ni mtu anayejitosheleza.
Amen.
Mwarabu ni ule mtu ambaye akipiga hema kuna kitu kinafanya nini?
Mm. Mm.
Kinabadilika.
Kinabadilika.
Wewe hujawahi kusikia labda wamesema baba yako mdogo anakuja kesho, ni yule baba mdogo mwenye hela.
Mm.
Unafua hadi nguo.
Mm. Najua yani hapa mchafu.
Utaki baba mdogo akukute nini? Mchafu.
Mm.
Au mfano mdogo tu, mimi nimwambie mama naenda nyumbani na wewe umwambie unaenda.
Sasa ushataka maneno ya ajabu mama yake. Kwa hiyo mimi sina
Kili nasema uongo. Mimi huwa napikiwa nini?
Hapana.
Kili ana tabia mbaya na mama.
Mimi huwa napikiwa nini?
Pilau, pilau,
Mele huwa anapikiwa nini?
Awabadilishi
Ugali.
ugali.
Hilo linajuli.
kwanza wapiki, yani wanaendelea na ratiba yao.
Hawapiki. Kwanza wewe umeenda kufanya nini?
Kwa hiyo mimi sina pesa.
Ndio hilo ndo jibu.
Mama, mimi pesa Ninazo shauri yako.
Melebi, unachuchumilia. Yaani unachuchumilia, ndio maana akili kanyamaza katulie.
Nachukulia.
Anasema hivi, sasa kwa level ya familia yetu, unaelewa eh?
Yes, yeah.
Tunaongelea kwenye familia yetu.
Familia.
Anasema Mwarabu hatapiga hema yake huko. Ndio wale watu wanakuja wakikusogelea wenye hela, unanuka umaskini, unanuka ukiwa, unanuka kutokuweza.
Mm. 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 Yaani mtu akikuangalia anaona wewe mwizi tu, utaiba vitu vyake utakwakua.
Yaani akikuangalia anaona ni mwizi tu, anaanza kuficha vitu. Eh? Unakumbuka mimi niliwasimuliaga experience yangu kwenye pantoni, nikaanza kuvua goldi zangu taratibu, nazificha, navua pete zangu kwa sababu wale walivyokuwa wakinitazama
Mm. Mm, unaficha. Mm. Mm. Ndivyo kwa unaona walivyo kama wanataka kukunyonga.
wanataka kuniua.
Mm, wanataka kunipora.
Wanavyonisogelea naona wanataka wanipake sijui nini, unaelewa?
Mm. Mm. Mm.
Alafu pia anasema wala wachungaji hawatalaza makundi yao huko.
Mm.
Yaani hata wachungaji wewe hawatakupenda.
Mm.
Mm.
Sasa hizi ni familia zilizotengwa, ziko huko mtaani.
Kwa mama, mimi navyopendwa na wachungaji sana ni dili eh.
Sasa sijaelewa unapendwaje nao, kwa sababu kuna wachungaji wanaume wanaokupenda.
Hebu tuendelee.
Kili, nani alianzisha hayo maneno?
Yeye mwenyewe.
Na mimi ninaongelea wachungaji wanaosimamia nyumba. Wewe Melebu unawaza mabwana.
Hapana mama, tuendelee mbele. Nimegundua nimetoa mfano sehemu sio sahihi.
Mele, wewe wachungaji wanakupenda kwa sababu unaweza kulea wachungaji. Kuna watu wana hizo character.
Mm.
You can serve them.
Okay.
Yani unaweza kuwatuliza mioyo, unaweza kuambia maneno, wewe utaweza tu, unaweza kuwachamba, yani kuwaeleza ukweli yani.
Okay. Eh. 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 Kueleza ukweli.
Yani you can put ministers in their places.
Mm. Sasa wale wachungaji wanaume wanataka kabisa, wananipenda mpaka wanataka ni wanioe.
Kwa sababu unawatuliza. Yani mtu mchungaji yoyote ana aina ya mtu anayemhitaji.
Ah, okay.
Mfano, tuanze na mimi.
Mm.
Mimi sipendi kelele.
Mm. Mm.
Kwa sababu nina kelele za mashetani za kutosha. Sasa wewe una uwezo wa kunyamaza na Krista na watoto wangu wengine, ushers wale wote wananijua.
Mm. Mm. Mm.
You understand?
Mm. Mm.
Sipendi mtu ambaye ni mlalamifu akati nimeshakwambia Mungu atakujibu.
Mm. Mm.
Sasa wewe una uwezo huo mkubwa, yani beyond spheres wa kunyamaza.
Mm. Mm.
Una uwezo wa kujua hapa leo mambo sio mazuri, nikae kimya.
Mm. Mm. Mm.
Leo mambo ni mazuri, niongee.
Mm. Mm.
Una uwezo wa kuwatia moyo akiwa wanena, kwa sababu kuna ule mchungaji mwingine ambaye alikuwa maskini na wachungaji walikuwa hawampi hela, unamkumbuka?
No. Eh, namkumbuka mama.
Ukamwambia fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
Mm, kabisa. Mungu atakusaidia.
Yaani nyumbani kwetu kila mtoto ana upako wake.
Mm, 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 mm,
Umeelewa? Sasa hiyo ndo sababu. Sasa anaposema wachungaji hawatalaza makundi yao, makundi ya wachungaji ni yapi?
mm, mm.
Ni karama walizonazo, hawatazitumia kwenu.
Okay. Mm, amen.
Ndio maana mwingine anasema nimeenda kanisa hili wamenikataa. No, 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 shughulikia nyumba.
Mm, mm, yes.
Usishughulikie kwanza mchungaji. Usimseme kwanza mchungaji. You understand?
Amen. Amen.
Shughulika kwanza na mambo ya nyumbani kwenu.
Kwenu. Amen. Amen.
Haleluya. Haya, tuendelee mbele.
Amen.
Alafu anasemaje?
Mm,
Lakini huko nani anayelala?
Lakini huko watalala hayawani wakali wa
Sasa wanalala nani?
mm,
Wanalala nani?
nyikani.
mm.
Wanalala nani?
Hayawani,
Hayawani.
Wanalala nani? Manake haya ni yale mawanyama ambayo yana sura za kutisha.
Hayawani. Mm, mm. Ndio maana wanyikani.
Hasemi wanyama wa nyikani, hayawani.
Mm, mm,
Kwenye misitu kuna mapepo ambayo hilo pepo inawezekana ni nguruwe, nguruwe, lakini ana meno yako kwenye macho.
mm,
Ndio anaitwa nini?
mm.
Hayawani.
Hayawani.
Sasa anaelezea kwenye hizi nyumba ambazo zimemkataa Mungu, nani analala.
Mm, mm. Mm. Kasheshi. Yaani kumkubali Mungu hapa ni lazima.
Unaelewa ambavyo usiku ni mgumu sana.
Mm,
Kumkubali Mungu itageuka kuwa kitu cha lazima kwenye mtaa wenu.
mm, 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 mm. Amen.
Kwa sababu wanasema huku watalala hayawani wakali wa wapi?
Wa nyikani.
Wanyikani.
Na ni wakali, sio wapole, kwa sababu hamna wanyama wa nyikani ambao ni wapole.
Mm, mm, mm.
Simba sio mpole, fisi sio mpole. Ndio maana watu wanafuga mafisi kwenye nyumba zao, wana mahayawani.
Amen. Mm, mm,
Sasa hapa kuna hayawani wanaokaa ndani ya mtu kwa sababu ya dhambi, na kuna nyumba inayofuga hayawani.
mm, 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 mm,
Zote ni nini? Ni nyumba hizo. Kuna huyu ambaye Melebu umekosea, hayawani anakuja kulala kwako kwa sababu umempa access. Ndio ukilala unaota fisi mara ana sikio kichwani, mara fisi ana jicho moja.
mm, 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 mm.
Alafu jirani yako anamfuga huyu hayawani. Ehe.
Na nyumba zao zitajaa bundi, mbuni watakaa huko, na majini watacheza huko.
Nani anajaa? Ngoja, nyumba zao zitajaa nini?
Bundi.
Bundi.
Kwa hiyo ukiona una bundi
Mm.
Mm.
Kwa hiyo wanaosema mama, nimeona bundi nyumbani, bundi nyumbani.
mpaka unamdoubt,
Mm.
Mm.
manake ni bundi wa staili hii.
Mm.
Unaona wadudu wanavyoanza kutajwa hapa.
Mm.
Zitajaa nini?
Bundi.
Zitajaa mende, zitajaa sisimizi.
Mm. Mm.
Huu ni uwakilishi.
Mapanya. Mm.
Yatajaa mapanya, mikutano ya mapaka.
Mm. Mijusi. Mm.
Alafu anasemaje? Mbuni.
Mm.
Mbuni watakaa huko na majini watacheza huko.
Ehe. Wanacheza.
Majini.
Imagine demons are playing in your house.
Mm. Mm.
Ndio ile umenunua kitu cha thamani, umenunua maua yako au deko yako kama hii, asubuhi unakuta imepasuliwa, unafukuza dada wa kazi. Jini alikuwa anacheza rede kwenye deko yako, anachezea mpaka simu.
Kwenye deko yako. Anacheza rede kwenye nyumba yangu.
Mm.
Unaelewa? Anachezea mpaka nini?
Mm.
Mpaka simu.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anasema watacheza.
Amen. Mm.
Manake it will be their home place. Ni nyumba yao.
Mm.
Sasa kuna wale watu unaosikia wanafugaga nini?
Mm.
Majini. Na kuna wewe ambaye umevamiwa na majini kwa sababu ndani hakuna damu ya Yesu.
Mm. Amen. I say. Mm.
Unaelewa kwa nini nyumba kwa nyumba? Kwa nini usiku wa kubadilisha nini?
Mm.
Wanalala, maanake wanafanya hivi vitu lini?
Matokeo usiku.
Usiku.
Amen.
Anaendelea anasemaje?
Na mbwa mwitu watalia ndani ya ngome zake.
Ndo zile sauti za mbwa. You can't sleep.
Mm.
Sauti za mapaka. You can't sleep.
Mm.
Sauti za mabundi. You can't sleep. Wewe hautalala kwa sababu pale sio kwako. Pale ni nyumbani kwao.
Mm.
Alafu anasemaje?
Mm.
Na mbweha ndani ya majumba ya anasa.
Amesema manini?
Mbweha.
Mbweha.
Ndani ya nini?
Majumba ya anasa,
Majumba ya anasa.
Ndani ya nini?
majumba.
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 Mm.
Manake chochote ambacho ni nyumba kina vitu ndani.
Mm. Mm.
Anaposema mbweha ndani ya majumba ya anasa, club na night clubs.
Yes, majumba yale yote ya anasa.
Unaelewa, baa za mtaani kwenu zote zina mbweha ndani.
Mm. Mm.
Mbweha ya neno la Mungu linasema kwa habari ya Samsoni, aliwafunga mbweha vigingi vya moto, wanaenda kwa spidi.
Mm. Mm.
Ndio wale wanaosema mambo ya Soccer City Club.
Mm.
Ndio wale wanaosema mtaani kwetu kuna baa zifungwe hadi usiku wa manane.
Mm.
Ndio maana unaona watu wanapata wehu.
Mm.
Yaani ikifika saa 7 vibe ndio linafanya nini?
Mm.
Kwa sababu hawa mbweha wanakuaga na mikia ambayo inawaka nini?
Linapamba moto. Mm.
Moto.
Moto.
Ule moto ndio unapamba. Sasa hawa wanacheza mpaka kwenye majumba ya nini?
Mm.
Ya anasa.
Ya anasa.
Ehe.
Mm.
Na wakati wake u karibu kufika, na siku zake hazitaongezeka.
Na siku zake hazitaongezeka. Sasa hii ni adhabu.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Inakuelezea shetani anafanya vipi kwenye nyumba za watu.
Mm. Mm.
Sasa Mungu anaposema nyumba kwa nyumba, search ndo hii.
Mm. Amen.
Ndio maana hakuna nyumba ambayo haitaona kisanga.
Mm.
Ukiona nyumbani kwenu hakuna kisanga, maana damu ya Yesu mlishaipeleka na ufalme wa Mungu utafanya nini?
Mm.
Utajengwa kwenye nyumba yenu.
Amen.
Ndani ya nyumba za watu kuna mbuni. Ndani ya nyumba za watu kuna mbweha.
Mm.
Ndani ya nyumba za watu kuna mamijusi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hayo yote yamewekwa.
Amen.
Kuna kunguru. Yaani mchana kuna kisanga chake, usiku kuna kisanga chake.
Mm. Kisanga chake. Mm.
Hao ni wale tu ambao wana shida, lakini kuna watu ambao wanafuga hivi vitu mtaani kwenu, wanavisambaza usiku.
Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa vitu vyote hivyo lazima vipigwe.
Amen. Mm.
Lazima vifanyeje? Viondoke.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa tulijifunza kwenye ibada ya Pasaka namna ambavyo damu inaweza kuondoa kiambaza kilichotutenga. Kwenye hizi ibada zote za nyumba kwa nyumba, yoyote unayenisikiliza, maximize kwenye damu ya Yesu.
Mm. Mm. Amen. Amen.
Kwa sababu hicho ndo kinachoweza kumuondoa mharibu.
Amen. Amen.
Yaani jina la Yesu na damu ya Yesu.
Na damu ya Yesu.
Amen.
Mm.
Tutanyunyiza damu, tutapaka damu kwenye kila nyumba, kwenye kila mtaa, kwenye kila eneo.
Mm. Mm.
Ndio maana nikasema nitakuelezea habari ya maombi ya kufanyeje, ya kutembea.
Amen. Mm.
Na humu ndani tutatembea siku hiyo, watu watatembea hadi nje.
Mm. Amen. Amen. Amen.
Unakumbuka mwanangu, tukiwa tumeenda siku moja kusali kanisani kwetu, baba aliyekuwa anatufundisha akasema ombea hilo eneo, tazama hapo chini kama ardhi ya nyumbani kwako, alafu anza kutembea ukiombea hilo eneo kama ni eneo la wapi?
Mm. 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 Yes, kabisa nakumbuka mama. Mm. Mm.
La nyumbani kwako.
La nyumbani kwako. Mm.
Kwa sababu gani? Kwa sababu unapotembea kuna kitu kinatokea kwenye ulimwengu wa nini? Wa roho.
Wa roho ramashanda ya kataya.
Kuna kitu kinabadilika kwenye ulimwengu wa nini?
Amen.
Wa roho.
Wa roho.
Ndio maana waliambiwa kina Joshua, zungukeni Jericho. Ndio maana Joshua akaambiwa waambie watembee, akatoa Mungu utaratibu, nani anaanza mbele, nani anafuata na nani anamaliza.
Mm. Mm. Amen.
Haleluya. Kwani Mungu alishindwa kuleta meli au kuleta boti awaingize wana wa Israeli awavushe juu ya Red Sea?
Amen. Mm. Mm.
Kwa nini alisema watembee?
Mm. Mm.
Kuna vitu vinapasuka mtu akifanya nini? Akitembea. Sasa nitakuelezea kwa sababu utatembea nyumba yako nzima.
Mm. Mm.
Utasimama kwenye kila milango, utasimama kwenye kila kuta.
Mm.
Nakwambia watakamatwa wachawi, hawataamini macho yao.
Mm. Mm. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Neno la Mungu linasema nini kwenye Kutoka 12? Nisomee mstari wa 13.
Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo.
Kitakachokuwa ishara kwetu ni nini?
Damu.
Damu.
Kitakachokuwa ishara kwetu ni nini?
Damu.
Damu.
Neno la Mungu linasema kwenye Wakolosai kama sikosei, kwa maana hakuna lililoanza
Mm.
Pasipo
Pasipo damu.
pasipo damu.
damu.
Mm.
Manake damu ya Yesu ndio itakayoanza na sisi kwenye hizi ibada.
Amen.
Amen. Amen.
Tutasambaza damu ya Yesu mtaa kwa mtaa, wilaya kwa wilaya.
Amen.
Na kwambia Dar itabadilika, Dodoma itabadilika.
Amen. Mm. Mm.
Yani things will be happening na ambavyo namna watu hawajai kuona.
Brakashataya. Amen.
Amen.
Amen. Amen. I say. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, anasemaje?
Na ile damu itakuwa ishara kwenu katika zile nyumba mtakazokuwamo.
Kwa hiyo nyumba utakayokuwepo, nini kitafanya Mungu asipite na kupiga?
Hilo damu itakuwa ishara.
Kwa sababu ataiona damu.
Mm.
Nimekueleza akiwa anagawa adhabu, hivi vitu vinaruhusiwa kuingia kwenye nyumba.
Kwenye nyumba.
Kwa hiyo atakapoiona damu hatafanyeje?
Mm. Hata amen.
Hataruhusu. Ehe.
Nami nitakapoiona ile damu, nitapita juu yenu, lisiwapate pigo lolote likawaharibu,
Ehe.
Mm.
nitakapoipiga nchi ya Misri.
Mm.
Anasema nami nitakapoiona ile damu atafanya nini?
Mm. Mm.
Nami nitakapo
Atapita juu yenu. Manake kitakachofanya nguvu za giza ziruke juu yenu, kitakachofanya pigo liruke juu yako ni damu ya nini?
Mm. Ya Yesu.
Alafu anasema lisiwapate pigo lolote likafanya nini?
Likawaharibu nchi ya Misri.
Nitakapoipiga
Mm.
hii ibada, Roho Mtakatifu alisema na mimi, itakuwa ni ibada ya ukumbusho.
Mm. Amen. Mm.
Kila mtu kwenye ibada ambazo Mungu ametupa huwa anawatembelea watu kwa namna nini?
Mm.
Tofauti.
Tofauti. Mm.
Lakini akaniambia hivi, nisome Kutoka 12 mstari wa 14.
Na siku hii itakuwa ukumbusho kwenu, nanyi mtaifanya iwe sikukuu kwa Bwana, mtaifanya iwe sikukuu katika vizazi vyenu vyote kwa amri ya milele.
Ehe. Na siku hii itakuwa nini?
Kumbusho.
Ukumbusho,
Itakuwa nini?
Kumbusho.
ukumbusho,
Nanyi mtaifanya iwe nini?
sikukuu kwa Bwana.
Sikukuu kwa Bwana.
Watu watakaokuja kwenye hii ibada na ibada zote zinazokuja, it will be a joyous day to them.
Amen. Amen.
Itakuwa ni siku ya nini? Ya ukumbusho.
Ya Bwana. Mm.
Walipotolewa siku ile wa Misri, walipotolewa Misri siku ile wana wa Israeli, walimwimbia Bwana,
Mm. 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 Mm.
Amen.
walimshangilia Bwana.
Amen.
Hamna yoyote atakayekuja kwenye hii ibada na asimshangilie Bwana.
Mm. Amen. Amen.
Nimekueleza vitu vichache sana ukikombea na vitu ambavyo nitasema na wewe Jumapili.
Mm. Amen.
Amen.
Kuanzia session ya kwanza.
Amen.
Narudia matangazo yangu machache kabla tujaingia kwenye maombi.
Mm. Mm.
Watu wote ambao unajua mtaani kwenu, wewe ukitazama mtaa wenu kuna kitu ambacho Mungu anakwambiaga uombe, naomba ufike mapema ukae mbele.
Mm. Ya wale ambao pia wajiandikisha kwenye maombi ya wilaya
Wale waliojiandikisha kwenye maombi ya wilaya, naomba ufike ukae mbele
mapema.
Amen.
Mm.
mapema sana kwenye session ya kwanza, kwa sababu ile siku sio ya kwangu, ni siku ya kila mtu anayesimamia mtaa wake.
Mm. Mm. Amen.
Amen.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kama unaweza kuchota mtaa wa mchanga, njoo nao.
Mm.
Amen.
Unaweza kuchota mchanga kwenye chochote, hata kama kipande cha bati, chochote kinachokuwakilisha wewe, njoo nacho.
Mm. Mm.
Na pia kama haujisikii usifanye nini?
Amen.
Usibebe, kwa sababu either way damu ya Yesu itafanyeje?
Mm. Itaenda.
Itaenda.
Mm.
Imani zetu ziko nini? Tofauti. Kuna watu wanaopenda kubeba na wasiopenda kubeba.
Mm. Mm.
Lakini beba.
Mm.
Beba, njoo nacho.
Mm.
Njoo tuje tuombe.
Mm.
Shikilia mchanga wa mtaani kwenu. Wa mama wasio, kuna mtu amenitumia message, single mothers mtaani kwao hawaolewi.
Mm. Mm.
Yaani hiyo ndio sifa ya mtaa wao.
Sawa. Mm.
Tunaua hiyo sifa.
Mm.
Kama ulikuwa hutaki kuomba, safari hii utafanya nini? Utaomba.
Mm. Amen.
Nitakuwa na one to one asubuhi.
Mm. Mm.
Tumeshatoa tangazo lake.
Mm.
Nitakuwa na session ya mchana, tutaongelea mambo ya, tutafunga mlango wa ndoto kwa sababu ndoto tunaweza kufunga milango hivyo.
Mm. Mm.
Halafu tutaongelea maombi ya kutembea. Utatembea kwenye nyumba yako kabla ibada ya pili.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Utatembea kwenye nyumba uliyopanga kabla ibada ya nini?
Ya pili.
Ya pili. Kuna watu wanashindwa kumaliza kujenga kwa sababu majini yanakaa humo, mbuni wanacheza humo, mbweha hawako humo.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa mahali popote ulipo, nataka unyanyue mkono wako, alafu nataka tunyunyize damu ya Yesu kwenye nyumba.
Amen. Mm. Amen.
Tunyunyize damu ya Yesu kwenye nyumba tunazokaa.
Mm.
Alafu tukinyunyiza damu ya Yesu kwenye nyumba tunazokaa, tutatamka maneno, na baada ya hapa chochote ambacho hakiko sawa kitakufa.
Amen.
Chochote ambacho hakiko sawa, iwe ni mjini, kijijini, mahali popote ulipo, iwe ndani ya Tanzania au nje ya Tanzania, kitaondoka.
Amen.
Sema na mimi, Bwana Yesu, asante kwa upendo wako.
Bwana Yesu, asante kwa upendo wako.
Asante kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Asante kwa damu yako iliyomwagika msalabani.
Neno lako linasema ya kwamba utakapoiona damu utapita juu, na lile pigo halitatupata.
Neno lako linasema ya kwamba utakapoiona damu utapita juu, na lile pigo halitatupata.
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninasimama kama mwakilishi ndani ya familia yangu, ndani ya mtaa wangu, ndani ya wilaya yangu, ndani ya mkoa wangu, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, mahali popote uliponiweka, nasimama Bwana kama mwakilishi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba toba kwa ajili ya jambo lolote Lililofanyika ndani ya
Kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninasimama kama mwakilishi ndani ya familia yangu, ndani ya mtaa wangu, ndani ya wilaya yangu, ndani ya mkoa wangu, ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, mahali popote uliponiweka, nasimama Bwana kama mwakilishi kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ninaomba toba kwa ajili ya jambo
Lililofanyika ndani ya familia yetu na likafanya ghadhabu yako itokee, ulinzi uondoke na ghadhabu yako itokee, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
familia yetu na likafanya ghadhabu yako itokee, ulinzi uondoke na ghadhabu yako itokee, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninatamka kuanzia leo ndani ya nyumba yangu, ya majirani zangu na mtaa wetu, hakutakuwa na nguvu za giza zinazotawala, bali damu ya Yesu, bali damu ya Yesu inapita kwenye kila nyumba, kwenye kila mtaa, kwenye kila nyumba, kwenye kila mtaa, na ruhusu ipite sasa kwenye vyumba vyote, kwenye majiko yote, kwenye korido zote, kwenye stoo za nje, kwenye ardhi, kwenye mbingu, kwenye mashamba, kwenye madaraja, kwenye mazingira, kwenye baa zote, kwenye restaurant zote, kwenye maduka yote, kila biashara, kila makazi, kila makampuni, ndani ya eneo nililopo, usiku wa leo nanyunyiza damu, nanyunyiza damu.
Ninatamka kuanzia leo ndani ya nyumba yangu, ya majirani zangu na mtaa wetu, hakutakuwa na nguvu za giza zinazotawala, bali damu ya Yesu, bali damu ya Yesu inapita kwenye kila nyumba, kwenye kila mtaa, kwenye kila nyumba, kwenye kila mtaa, na ruhusu ipite sasa kwenye vyumba vyote, kwenye majiko yote, kwenye korido zote, kwenye stoo za nje, kwenye ardhi, kwenye mbingu, kwenye mashamba, kwenye madaraja, kwenye mazingira, kwenye baa zote, kwenye restaurant zote, kwenye maduka yote, kila biashara, kila makazi, kila makampuni, ndani ya eneo nililopo, usiku wa leo nanyunyiza damu, nanyunyiza damu.
Sasa anza kuomba, pitisha damu ya Yesu kwenye kila eneo,
Rapashatalamande, tunanyunyiza damu ya Yesu
Shandaka bredizo yekoria
pitisha damu ya Yesu kwenye
kwenye nyumba zetu,
mashandaka bredivosa.
kila eneo.
tunanyunyiza damu ya Yesu
Nanyunyiza damu ya
Ramamama
kwenye nyumba zetu,
Yesu kwenye kila eneo, kwenye
shakataya. Yes,
tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye
kila
yes, yes.
biashara zetu, tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye mitaa yetu, tunapitisha damu ya Yesu kwenye wilaya zetu, tunapitisha damu ya Yesu kwenye ardhi zetu,
eneo, kwenye mitaa yetu tunapitisha damu ya Yesu, tunapitisha damu ya Yesu kila mahali, kila mahali, kwa jina la Yesu
Ramamama shakataya.
tunapitisha damu ya Yesu kwenye mashamba yetu,
tunapitisha damu ya Yesu kwenye mabati,
Reto bande kabade.
tunapitisha damu ya Yesu, tunanyunyiza damu
kwenye ardhi zetu, kwenye vibaraka
Rekoko manda bahaya.
ya Yesu,
vyetu, kwenye viambaza, kila
Juu ya dari,
tunanyunyiza damu ya Yesu,
mahali, jikoni,
juu ya bati,
tunanyunyiza damu ya Yesu
kila
kwenye store,
kwenye misingi ya nyumba yote,
mahali, kila mahali, kwenye vyumba
rikoko mande, zeto
tunanyunyiza damu ya
vyetu, kila
mahaya,
Yesu kwenye
mahali, kila
kwenye vyoo, kwenye
mavazi yetu,
mahali, kila
mabafu,
tunanyunyiza damu ya Yesu
mahali, kwenye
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 sebule
makabati.
majiko yetu,
zetu, kila mahali, kila
Yekonda bada, yekonda
tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye
mahali, kwenye
bada,
mtaa wetu,
ardhi zetu, kwenye mtaa
rebebebebebe,
tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye
wetu, kwa jina la Yesu
rebebebebebe. Yes, yes,
makanisa ya mitaa yetu,
tunanyunyiza damu ya Yesu kila
yes.
tunanyunyiza damu ya
Yes, yes, yes.
makampuni, kila
Yesu kwenye majumba yote,
Kwenye
biashara, kila
kwenye mitaa yetu,
mitaa yote,
maduka,
kila nyumba,
kwenye
tunapitisha damu ya
kila
madanguro, kwenye
Yesu kila
madanguro, kila
majumba ya anasa,
mahali, kila kwenye
makarabande,
kwenye klabu,
baa tunapitisha damu ya
tunanyunyiza damu ya Yesu,
rika mama mama.
Yesu kwa jina la Yesu,
Endelea kuomba, usinyamaze.
tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye kiwanda chetu,
tunanyunyiza damu ya Yesu,
Hiyo damu inaenda,
kwenye viwanda vyetu,
tunanyunyiza damu ya Yesu,
hiyo damu inaenda.
tunanyunyiza damu ya
tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye
My God, my God.
Yesu kwerapashataya,
barabara kuu, kwenye barabara ndogo ndogo,
Nasikia sauti
tunanyunyiza damu ya Yesu
tunanyunyiza
zinalia kwenye
kwenye
damu ya Yesu,
kuta.
maeneo yote ya ibada,
tunanyunyiza damu ya Yesu,
Nyunyiza damu kwenye kuta,
tunanyunyiza damu ya Yesu
tunanyunyiza damu kwenye kuta,
nyunyiza damu kwenye kuta, kwenye
kwenye kuta za nyumbani zetu,
tunanyunyiza damu kwenye kuta, kwenye
kuta zote.
tunanyunyiza damu ya
kuta za nyumba,
My God,
Yesu kwenye kuta za
kwenye kuta
my
nyumba,
zote
God,
tunanyunyiza damu
tunanyunyiza damu ya
my God,
ya Yesu kwenye kuta za
Yesu, tunanyunyiza damu ya
my
nyumba,
Yesu kwenye
God.
tunanyunyiza damu ya Yesu
Nyunyiza kwenye kuta,
kila kwenye kuta tunanyunyiza
kwenye kuta za nyumba,
nyunyiza kwenye kuta.
damu ya Yesu, damu ya
tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye
Rabababa
Yesu kwenye
kuta
mashanda
kuta za
zote,
bade, rekoko
mashule yaliyoko kwenye
tunanyunyiza damu ya Yesu
shanda bade,
mitaa yetu, kwenye
kwenye kuta za
kwenye
kuta za
mitaa,
kula kuta
mabaa
tunanyunyiza
namash,
yaliyoko mtaani kwetu,
damu ya Yesu
rete mande
tunanyunyiza damu ya
kwenye kuta zote,
kamash,
Yesu kwenye kuta
tunanyunyiza damu ya
rekoko manda bade.
zote, kwenye kuta za
Yesu kwenye
In
nyumba zetu
dari, tunanyunyiza damu
Jesus' name, in
tunanyunyiza damu ya
ya Yesu,
Jesus' name,
Yesu kwa jina la Yesu
tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye
in Jesus' name.
tunanyunyiza damu ya Yesu
mapaa yote ya nyumba,
Yes, yes, yes.
kwenye mapaa, kwenye
tunanyunyiza damu ya Yesu
Yes, yes, yes.
ardhi, kwenye mitaa, kwenye
kwenye dari zote,
Yes, yes, yes.
barabara,
tunanyunyiza damu ya Yesu,
Nyunyiza damu kwenye
tunanyunyiza damu ya Yesu
damu ya Yesu, damu ya
sakafu.
kila mahali,
Yesu kwenye sakafu, damu ya
Nyunyiza kwenye sakafu.
tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza damu ya
Yesu kwenye sakafu, tunanyunyiza
Rababababa.
Yesu kwenye
damu ya Yesu,
Kuna vitu vimefukiwa.
sakafu, kwenye sakafu, kwenye
tunanyunyiza damu ya Yesu,
My God,
sakafu, tunanyunyiza damu ya
tunanyunyiza damu ya Yesu,
my God, my
Yesu, tunanyunyiza damu ya
tunanyunyiza damu ya Yesu,
God.
Yesu kwenye
Naona vitu vikifumuka.
tunanyunyiza damu ya Yesu, tunanyunyiza
sakafu, kwenye sakafu, kwenye
Naona ardhi
damu ya Yesu,
sakafu, kwenye
zinafumuka.
tunanyunyiza damu,
Kwenye lami zinafumuka.
sakafu, kwenye sakafu, kwenye
tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye
Fedha
sakafu, kwenye
barabara,
zinafumuka.
sakafu,
tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye
Ye ya mandakaba.
tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye
roundabout, tunanyunyiza damu ya
Ye ya
sakafu, kwenye
Yesu kwenye vituo
kabada.
sakafu, kwenye ardhi,
vyote,
Yes, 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 yes.
kwenye ardhi, kwenye
tunanyunyiza damu ya Yesu,
Rabababa.
ardhi, kwenye ardhi, kwenye
tunanyunyiza damu ya Yesu, damu ya
Rabababa.
ardhi, kwenye
Yes.
Yesu, damu ya Yesu,
ardhi, kwenye ardhi, kwenye ardhi,
Rakoko manda bade.
rapapapataya,
kwenye ardhi, kwenye
Naona kwenye maua.
rapapapapapa,
ardhi,
Naona damu inaenda kwenye
tunanyunyiza
kwenye kila miti,
miti.
damu ya Yesu kwenye
Naona
kwenye kila
miti,
kwenye madawa.
miti, kwenye kila miti
tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye mifugo,
Rikomanda. Kwenye nyumba za waganga.
iliyopo kwenye ardhi zetu, kila miti
tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye nyumba za mitaa,
Rikomamande. Kwenye mitaa.
tunanyunyiza damu ya Yesu,
tunanyunyiza damu ya Yesu,
Kwenye serikali za mitaa.
damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya
tunanyunyiza damu ya Yesu,
Kwenye nyumba ya mtendaji.
Yesu, damu ya Yesu,
damu ya Yesu, tunanyunyiza
Kwenye nyumba ya
kwenye
damu ya Yesu,
wakili.
miti, kwenye mimea,
Rikokomanda.
tunanyunyiza damu ya Yesu,
kwenye mimea
Retomanda.
rapashataya,
iliyotuzunguka, kwenye mimea
Rebebebe.
tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye
Yes.
iliyotuzunguka,
Yes.
vituo vyote vya serikali,
kila mahali, kila mahali,
In Jesus' name.
Mandaramashaka.
Damu ya Yesu.
Mandarakataya.
Damu ya Yesu kwenye lango la kutokea. Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye malango ya Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye mageti, Damu ya Yesu kwenye nguzo za umeme.
Kwenye malango, kwenye mageti, kwenye nguzo za umeme. Rikokoshatamande.
Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye mifereji ya maji. Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye makaravati. Tunanyunyiza damu ya Yesu kwenye vichaka.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninatangaza kuanzia sasa, chochote kilichoko ndani ya nyumba yako ni batili.
Amen.
Chochote cha nguvu za giza ni batili.
Amen.
Hirizi naziweka wazi ni batili.
Amen.
Wanyama naweka wazi ni batili.
Amen.
Natangaza mauti juu ya kila mijusi.
Amen.
Natangaza mauti juu ya kila viumbe.
Amen.
Natangaza mauti juu ya kila majini.
Amen.
Natangaza mauti juu ya kila mbweha.
Amen.
Napita kwenye mitaa yenu yote.
Amen.
Ninatangaza damu ya Yesu inasimama na damu ya kafara inaondoka.
Amen.
Napita kwenye nyumba kwa nyumba.
Amen.
Nyumba 10 kushoto, nyumba 10 kulia.
Amen.
Nyumba 10 kushoto, nyumba 10 kulia.
Amen.
Nikitangaza watu wote humu ndani wamefunguliwa.
Amen.
Ninaona watoto wasiokuwa na akili timamu wanakuwa timamu.
Amen.
Naona watoto waliokuwa na utindio wa ubongo wanakaa sawa.
Amen.
Naona biashara zilizofungwa zinafunguliwa.
Amen.
Naona waliokuwa wamefeli wanafaulu.
Amen.
Naona ndoa zilizokuwa zitokei kwa sababu ya mitaa zinatokea.
Amen.
Kila mimba zilizoharibika hazitaharibika tena.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Ninatangaza kuanzia usiku huu wa leo, majeshi ya pepo wabaya yanadondoka.
Amen.
Kila mchawi atakayepita juu ya paa lako anadondoka.
Amen.
Kila vitu vilivyojificha vinawekwa wazi.
Amen.
Kila walichokifanya ukiwa haupo kinawekwa wazi.
Amen.
Ninatangaza ulikwama kupata kazi utapata kazi.
Amen.
Ulikwama kwenye ndoa utapata ndoa.
Amen.
Ulikwama kwenye uchumi, uchumi utakaa sawa.
Amen.
Ulikwama kwenye maelewano ya kwenye familia, familia itakaa sawa.
Amen.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen.
Amen.
Kama uko kwenye hii session na haujaokoka, nataka umpe Kristo maisha yako ili anapoingia kwenye nyumba sio tu awe amekuokoa na mashetani, lakini awe pia ameokoa moyo wako. Kwa hiyo popote ulipo unaposikia sauti hii, kama utasema hii sala ya toba ambayo ninaisema sasa hivi, basi hakikisha baada ya hapo unatupa taarifa kwenye namba yetu ya huduma ili tuendelee kukuombea na kukuelekeza kitu cha kufanya. Kwa hiyo mahali popote ulipo utasema na mimi haya maneno: Bwana Yesu, asante kwa ajili ya uaminifu wako.
Bwana Yesu, asante Kwa ajili ya uaminifu wako.
Asante kwa kuniokoa.
Asante Kwa kuniokoa.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu Kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu Kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa, mimi ni wako.
Kuanzia sasa, Mimi ni wako.
Na wewe ni wangu.
Na wewe ni wangu.
In Jesus name.
In Jesus name.
Amen.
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 Amen. Basi kwa kusikiliza maombi na maelekezo yote unaweza ukatuma sadaka yako kwenye namba 0717047067, 0717047067, na naomba mama nikukaribisha kwa ajili ya kuweza kuombea sadaka.
Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya sadaka ambazo watoto wako wanazitoa.
Amen.
Kwa ajili ya kitu ambacho umefanya kwenye nyumba zao.
Amen.
Asante kwa sababu tunajua Mungu, sadaka ikisimama, hakuna sadaka za kipepo zinazoweza kusimama.
Amen.
Nami nafunika sadaka zao kwa damu ya Yesu.
Amen.
Nikitangaza kwamba nyumba zao zimefunguliwa, maisha yao yamefunguliwa, mitaa yao imefunguliwa, na wilaya zao zimefunguliwa.
Amen. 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 Amen.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, amen.
Amen, amen. Mama asante, na kabla hujaondoka ninaomba urudie tena kwa habari ya ibada ya Jumapili.
Okay.
Watu waelewe kwa habari ya session ya kwanza inaanza saa ngapi, na session ya kwanza tunasimamia kitu gani, na session ya pili watu wafike saa ngapi, na session ya pili tunasimamia kitu gani.
Session ya kwanza tutakuwa na one to one. Nitaweka mikono kwa watu ambao wana changamoto mbalimbali.
Amen. Amen.
Lakini pia session ya kwanza tutashughulikia jambo jingine moja kubwa, uchumi.
Amen.
Ehe. Wale ambao wanataka kazi, wanataka kuvuka kwenda nchi za nje, tunaendelea kuomba, hatutanyamaza mpaka kila kitu kiwe kimekaa sawa. Hiyo itakuwa ni kwenye one to one.
One to one ambayo itaanza saa
Saa 3 kamili asubuhi. Narudia tena. Last time watu walituma message kwenye simu yangu, tunaomba mama, nikisema saa 3 Ni saa 3 kweli.
Ni saa 3 kweli.
Nikisema saa 3, fika saa 5 utakuta session imefanya nini?
Imeisha.
Imeisha. Kwa hiyo ninakusihi unayenisikiliza, wewe ambaye unasafiri, make plans and come.
Amen.
Lakini session ya pili ambayo inaanza saa 5 mpaka saa 7, nikasema nitaongelea vitu hivi ndoto na maono.
Viwili.
Vimepiga watu vibaya mno.
Amen.
Mtu anapewa maelekezo kwenye neno mengine, usiku anaota kitu kingine.
Kingine.
Mchana anakwambia mwanaume sio wa kwako, ukirudi kulala kwenye nyumba yenu unaambiwa yule mwanaume ni wa kwako. Maisha ni halisi.
Amen.
Maisha sio ndoto peke yake.
Mm.
Kama ndoto unazoota hazina uhalisia, naomba ufike nikueleweshe nini cha kufanya.
Mm.
Ufike nikuombee nini cha kufanya. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Hicho cha kwanza.
Amen. Mm.
Cha pili, utatembea ndani ya nyumba yako kabla hujatembea ukirudi nyumbani.
Amen.
Nitafundisha umuhimu wa maombi ya kutembea, ambapo hicho kitu nitakachokwambia ndio nitakihusianisha na ndoto na nini na maono.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Kwa hiyo utatembea kwenye nyumba yako kabla hujafika kwenye nyumba yako.
Amen. Mm.
Nimesisitiza watu ambao wana wito, wewe ni mtendaji mtaani kwenu, wewe ni katibu kata mtaani kwenu, wewe ni wilaya, mkuu wa wilaya, wewe unajijua huu mkoa wa Dar es Salaam Mungu alikwambia amekupa, naomba ufike session ya kwanza.
Mm. Mm. Mtaani kwenu. Mm. Mkuu wa wilaya. Mm. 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 Amen.
Kutakuwa na karatasi maalum utakazopewa, na kama unatoka mkoani pia utafika kutoka wapi?
Amen.
Mkoani.
Mkoani. Amen.
Tutakupa maelekezo. Kazi ya kusimamia ufalme wa Mungu ujengwe imeanza.
Amen.
Na neno la Mungu linasema unajengwa sio tu kwa maombezi peke yake, kwa neno na kwa maombi.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Lazima tusimamishe ufalme wa Mungu. Kama tunataka kuona mafanikio, lazima ufalme wa Mungu usimame na ufalme wa giza utoke nje.
Mm.
Hiyo ni session ya kwanza.
Mm. Mm.
Yesu ndani, shetani nje.
Shetani nje. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tutakapoingia kwenye session ya pili, ndipo nitakapoomba na vitu ulivyotoka navyo nyumbani.
Mm. Mm.
Kama una kitu unataka kutoka nacho nyumbani, beba.
Mm.
Kama unaongozwa kufanya hivyo, Roho Mtakatifu akuongoze moyoni mwako.
Amen. Amen.
Kama ni kitu cha nyumbani unataka kukibeba, beba. Mimi sitakukatalia. Kama unaona ukilala upate usingizi, njoo na godoro.
Amen.
Unajua mimi sijui changamoto unayopitia. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Mimi sijui.
Mm.
Nilikuwa tunaambia watu wakawa wanacheka, ulioga udongo, kwa sababu mimi sielewi ndio maana nacheka.
Mm. Mm. Ni kweli kabisa.
Unanielewa?
Mm.
Lakini wewe ndio unaelewa changamoto uliyokutana nayo nyumbani.
Mm.
Sitamshangaa mtu yoyote atakayebeba kitu chochote, na hata ambaye hatafanya nini, hatabeba, lakini damu ya Yesu itanyunyizwa kisawasawa.
Mm. Hata beba pia. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nguvu za giza zitapigwa kisawasawa. Kuna nyumba ni viwanda vya magonjwa.
Amen.
Mama anaumwa, baba anaumwa, mjomba anaumwa, shangazi anaumwa.
Mm. Mm.
Mtu yoyote anayekuja nyumbani kwenu naye anafanya nini? Anaumwa.
Anaumwa. Mm.
Kuna watu ni kiwanda cha umaskini.
Mm. Mm. Amen. Mm. Mm. Mm.
Wote hawana hela.
Mm. Mm. Amen.
Hata shilingi 100 hamna.
Amen. Mm.
Na hata Waarabu kuja kwenu wafanye nini?
Hawaji.
Hawataki, hawaji.
Mm. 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 Mm.
Hata makundi ya wachungaji pia nini?
Hawayapo.
Hayapo.
Mm. Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka hivyo vitu vyote tuvifanyie kazi.
Amen. Mm.
Mapenzi ya Mungu yakiingia kwenye nyumba ya mtu yanasimamisha kusudi la Bwana.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majini hayatacheza tena kwako.
Amen.
Hayawani wakali hawatacheza tena kwako.
Amen.
Jumapili session ya pili kazi itakuwa ni hiyo.
Mm.
Tunasukuma nje, tunasukuma nje.
Mm. Mm.
Haijalishi vitu vimekaa muda gani, tunaenda kuua namba.
Mm. Amen.
Amen. Mimi nimemaliza, watu wafike on time.
Amen. Nafikiri wote tumesikia na mama ameeleza utaratibu mzuri, ibada ya kwamba inaanza saa 3, alafu kuna ibada ya saa 5 na ibada ya saa 7 ambapo matangazo yetu yote tutatuma kwenye social media zetu. Karibu sana siku ya Jumapili na Mungu akubariki. Asante.